Kimaskini ni mtu ambaye ana uwezo anai survive kwa mwaka anaweza kusurvive kwa 10,000 US dollars. Yaani nazungumzia pesa za Kitanzania takriban milioni 26, 25, 26 hapo na kuendelea. Sasa hebu gawanya kwa 12 alafu uniambie kwa mwezi ni shingapi, na ujiangalie na wewe kwenye maisha yako kipato ambacho unakitengeneza. Watanzania wenzangu ambao mnanisikiliza hapa, mnajua mshahara wa Mtanzania wa kawaida. Mimi nilishakujua kuwa mwajiriwa, kwa hiyo ukiniambia nikueleze, nitakueleza vizuri sana. Lakini tunajua Mtanzania wa kawaida, a fresh graduate anatoka chuo kikuu, ana uwezo wa kutengeneza maybe takriban amepata sana 600,000, 500,000, 600,000 hapo na kuendelea. So ukijaribu kuupiga kwa haraka haraka utagundua kabisa hii inakuonyesha basi Watanzania labda wengi wapo wanaishi kwenye wimbi la umaskini. Lakini wakasema kwa mtu ambaye anatengeneza kipato cha kati at least ana uwezo wa kutengeneza 50,000 US dollars per year, ambao ni zaidi ya milioni kama 100 plus. Sasa kwa nini nakueleza hivi vitu? Najaribu ukae ujiulize, hizi ni takwimu ambazo zimefanywa na shirika kubwa la Kimarekani. Jiulize wewe hapo ulipo leo hii uko kwenye position gani, na uweko kwenye wimbi la watu ambao wanaishi kwenye umaskini, au uweko kwenye wimbi la watu wanaoishi kwenye maisha ya kati, au maisha ya watu ambao wamejikwamua. Hilo ndo swali ambalo inabidi nikuulize usiku huu wa leo. Lakini kikubwa ni kuweza kujua direction ya maisha yako, kwa sababu kuna mtaalamu mmoja alishawahi kusema, if you don't know where you are going, any road will take you there. Kama haujui unaelekea wapi, barabara yoyote ile itakufaa. Sasa mimi sitaki uwe mtu mmojawapo wa watu ambao baadaye wanakuja kuwa na majuto. Na nilichojifunza, kitu ambacho hautakifanya kwa wakati sahihi, baadaye itakulazimu uweze kutumia nguvu kubwa sana au ushindwe kukifanya kabisa. Sasa endapo utajua direction ya maisha yako, itakusaidia sana kujua unakwenda wapi, unakwenda na nani, unataka kufika wapi katika maisha yako. Na hiyo itakusaidia kabisa kujua ni kitu gani ambacho naenda kukishikilia ili kiweze kubadilisha maisha yangu. Sasa kuna siku na mimi nilialikwa kwenye session kama hii ambapo nilikuwa sijui direction ya maisha yangu. Nilikuwa kwenye wimbi la kuajiriwa. Nilikuwa ni mtu ambaye naishi from hand to mouth, nasubiria mshahara, na mshahara bado ulikuwa ni mdogo sana. Yaani leo hii ungeniweka kwenye lile kundi la watu ambao yani hata kwa according to research iliyofanywa na Forbes siwezi kuingia hata kule kwenye umaskini hata ningefanyaje, kwa sababu mshahara ulikuwa ni mdogo sana. Na worse enough ni kwamba nilikuwa sina direction ya maisha yangu, lakini kupitia session kama hii iliweza kunisaidia sana. Sasa kila mtu aliyoko hapa na story yake. Mimi na story yangu, aliyekualika hapa na story yake, na wewe pia una story yako. But one thing I can tell you for sure, I want you to be proud of where you came from. Now, as long as I'm very excited about the future. Nina hamasa kubwa na maisha yangu ya baadaye, lakini pia niko proud na kule nilipotoka. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho najifunza huko nilipotoka. Haijalishi umetoka kwenye maisha namna gani. Mimi nataka uchukulie mbegu leo hii. Ukichukua mbegu kama mbegu, unajua leo mpaka mbegu inatokea kuwa mti, it's a very long story. Mbegu inachukuliwa, inawezekana ikaenda ikawa kama imeoza, imebadilika mpaka inakuja kutokea mti kama mti, tayari imepita katika mchakato mwingi sana. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake katika maisha, ana namna yake katika maisha ya kutoka. Na one thing we need to be proud but also kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa uhai, ametupa nguvu, na anatupa nafasi ya kukutana na fursa kama hizi ambazo zinaweza kutubadilisha maisha yetu. Ndio maana awali nikasema kwamba hauko hapa leo kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu amekusudia na nina uhakika kuna jambo lako ambalo utalipata siku ya leo. So unahitaji, you need to be yourself. Yaani kuwa wewe. Kwa nini nakuambia uwe wewe? Kwa sababu you are just unique on your own way. Unajua ukitaka uwe mimi au ukitaka kuwa mzungumzaji ambaye anakuja, you'll just be the second version. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ukiwa tofauti kabisa. Na mimi siku zote huwa ninapoongeaga na watu nasema hata kama Mungu amekuumba, siku mnazaliwa tumboni kwa mama yako mlitoka kama mapacha. Yaani mlitoka wote kwa pamoja, wawili au watatu, bado wewe ni mtu wa tofauti kabisa na hao wenzako ambao ulizaliwa nao kama pacha. You are just unique. Kwa hiyo hebu anza kujiuliza, mimi kama mimi ambaye Mwenyezi Mungu amenileta hapa duniani, ni kitu gani cha tofauti ambacho Mungu amenipa?
Hichi kitu cha tofauti ambacho unaweza kukifanya vizuri kuliko wengine wanavyovifanya, kwa sababu wewe hapo ulipo uko tofauti na una vitu vyako ambavyo sisi hatuwezi kuvifanya. Inawezekana tukajaribu, but we can never do best like the way you do. Sasa hebu anza kujiuliza hicho kitu ni kitu gani, alafu anza kukitafuta na ukifanye vizuri sana, bila kujali your background, bila kujali your education background, your family background, kwa sababu huko mbeleni huko Mwenyezi Mungu amekuandalia kitu kikubwa sana. Mimi siku zote napenda kutoa mfano wa mtu mmoja, a very successful preacher in the United States of America. Na mimi huyu ni mtu ambaye najifunza sana kwake kwa sababu nimesoma vitabu vingi sana vyake ambavyo vimenisaidia. One of the books ambacho nilisoma ni jinsi ambavyo naweza kumaximize my potential. Sasa yeye wakati anaanza kuwa preacher alikuwa kwanza kabisa ni Mmarekani mweusi, na unajua huko Marekani ukishakuwa mweusi basi inawezekana thamani yako ni tofauti kabisa na watu wengine. Na alikuwa anahubiri barabarani kama ambavyo tunaonaga watu ukiwa unapita, kwa wale mnaoishi Dar es Salaam, ukipita pale Mwenge utaona kuna mtu ameweka, au pale Mlimani City kuna mtu ameweka speaker pale anazungumza, mwingine hana hata speaker, anazungumza mpaka anatoka jasho, mpaka makamasi, yuko ana preach. Na yeye ndio jinsi ambavyo alianzia very huko chini kabisa, lakini ni mtu ambaye alikuwa na dream kubwa sana. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na kanisa lake kubwa, kuanzisha kanisa, lakini akaanzisha kwenye kahema tu kadogo kama watu wengine ambavyo wanaanzisha. Sasa anasema alikuwa hata akifanya maombi alikuwa hawezi kupiga magoti. Kwa nini alikuwa hawezi kupiga magoti? Anasema alikuwa anavaa soksi ambazo zinachanika. Kwa hiyo anaona kabisa yani nikipiga magoti inawezekana soksi zangu huku zitaonekana kwenye viatu zimetoboka. Kwa hiyo ni mtu ambaye is coming from a very humble beginning, lakini kwa ukweli anasema alifika mahali mpaka alikuwa anajiquestion, hivi huyu Mungu yupo kweli? Na inawezekana na wewe usiku huu wa leo unapitia in the same situation, unajiuliza hivi huyu Mungu ambaye namtumikia yupo kweli? Lakini nikuambie kwamba kuna vitu kwenye maisha inafika mahali vinabakia kama historia. Na to make a long story short, sasa hivi this preacher is not only a preacher but is a very successful mentor, is a coach, is a businessman, na ni mtu ambaye ana kanisa lake kubwa sana huko Dallas, America, linaitwa The Potter's House. Sasa kwa nini nakueleza hivi vitu vyote? Na wewe kama ni mtu ambaye unataka kubadilika, hata kama unanisikiliza hapa ni Muislamu, lakini unataka kubecome the best version of yourself, unapenda mahubiri ambayo yanakubadilisha, yanakufanya uwe mtu wa tofauti, a person with integrity, na kushauri usome vitabu vyake na umsikilize. Na ukijaribu kuangalia hata kama kwa whatever religion, lakini kuna vitu ambavyo saa nyingine unavisikiliza, unavisoma, vinakuempower, and this person ataweza kusaidia sana, anaitwa TD Jakes. Sasa nimeeleza stori yake kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikisomaga historia yake nasisimka, kwa sababu ametoka from a very humble beginning. Sasa hivi ni mtu ambaye ameempower watu wengi sana, ameweza kufanya mambo makubwa sana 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 kwenye maisha ya watu huko Marekani, as long as he's black. Ndio maana nikasema haijalishi your background, as long as unajua unataka nini kwenye maisha yako, basi una uwezo wa kusaidia watu wengi sana. Unachotakiwa ni kuwa tu ile na imani, the faith. Napenda statement, quote moja Martin Luther King alishai kusema, "Faith is taking the first step even if you can't see the whole staircase." So sioni hata mwisho wa ngazi, lakini nachukua ile hatua ya imani ya kupanda ngazi, kuchukua step ya kwanza, kwa sababu naamini the future is beautiful. Sasa there are no secret of success. Leo tutapata nafasi ya kusikia other speakers, tutasikia na amazing business, lakini kweli ukiniuliza nitakwambia you need to decide to decide. Hata kama utasikiliza all the speakers, lakini kama hautaamua kutoka moyoni kwamba I need to change my life, I need to change my family's life, basi inawezekana wewe uweze usifike kule ambapo unataka kufika. Na siku zote ni kutake action, kuchukua hatua. Unajua Maya alishai kusema kwamba nothing will work unless you do. Hakuna chochote kinachofanya kazi pale ambapo usipoamua wewe kuchukua step ya kuweza kufanya kitu ambacho leo hii unapata nafasi ya kuweza kusisikia. Sasa mimi huko nyuma nilipita kwenye changamoto kama nilivyosema kwamba kila mtu ana stori yake. Mimi nilishai kuwa mwajiriwa, a very young vibrant lady straight from university, ukija chuo kikuu ukiamini kubadilisha maisha yako na familia yako, lakini ikatokea wakati mimi nikiwa mwajiriwa nikapoteza kazi yangu.
Na baada ya kupoteza kazi yangu nilikuwa tayari nimekutana na opportunity ambayo hii leo tutapata nafasi ya kuisikia, na nikafika mahali nikagundua, unajua Mwenyezi Mungu anasaidia watu ambao wapo tayari. Tumeshawahi kusikia ule statement inasema kwamba when the student is there, is ready, the teacher will appear. So nikagundua kwamba Mwenyezi Mungu huwa anaandaa events, anatuandalia events, anatuandalia watu, anatuandalia circumstances, as long as you have decided to decide. Na ndio maana nikakwambia kwamba hauko hapa leo kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu ameplani wewe kuweza kuwepo hapa. So nilichobadilisha ni nini? Nikaanza kuassociate with the right people, nikaanza kuassociate with the positive people ambao wakaweza kunisaidia kuweza kuzungumza nao lugha moja. Nikaanza kusoma vitabu, nikaanza kufuatilia watu ambao wameweza kubadilisha maisha yao kama wakina TD Jakes ambao nimetoka kueleza sasa hivi, na nikagundua kwamba nahitaji kufocus in one thing. Napenda definition ya Robert Kiyosaki ya focus: you follow one cause until success. Na inawezekana hapa mnanisikiliza wengi ni the young generation, the Gen Z, na tuko kwenye wimbi ambalo wanaliita microwave society. Kwa nini tunahitaji vitu viende chapchapu? Tunahitaji kuona mafanikio ya haraka haraka na kushika hichi leo ukasikia kuna hichi kina matikiti ya kwenye WhatsApp, wanaitaga matikiti biashara, kilimo cha kwenye WhatsApp. Mtu amekupa mahesabu ya biashara kwenye WhatsApp inavyoonekana, it looks amazing, lakini ukija kwenye real life it's not like that. So nilikaa chini nikasema kitu ambacho kitanisaidia mimi kwenye maisha yangu kubadilika ni kuweza kufocus, kufollow one cause until success. 2009 nilifanya a great decision ya kusema nataka ni focus na hii biashara mpaka itakaponibadilishia maisha yangu. Sasa mimi nataka nikuulize wewe ulioko hapa leo, na hili ni swali ambalo mimi niliulizwa wakati nashirikishwa hii biashara. Ikitokea kwa bahati mbaya umepoteza kile ambacho unakifanya leo hii, inawezekana wewe ni mwajiriwa, inawezekana wewe ni mfanyabiashara, ikatokea kwa bahati mbaya kazi imepotea au biashara imepotea kwa miezi 6, will you be able to survive? Yaani umepoteza kazi alafu ukakaa nyumbani miezi 6 hauna kazi, will you be able to survive for 6 months bila kupigia ndugu zako, bila kuwapigia jamaa na marafiki kwa ajili ya kuomba msaada? Sasa nilikaa chini nikagundua mimi sio mtu ambaye naweza kusurvive even for one month, kwa sababu nilikuwa naishi from hand to mouth. Mshahara unaitwa take home but it doesn't reach home. So niliamua kuact immediately, kuanza kujiuliza ni vitu gani ambavyo naweza kuvifanya viweze kuongeza value kwenye maisha yangu, na vile ambavyo havina value kwenye maisha yangu niweze kuviweka pembeni kwanza, wakati na focus kujijenga na kujenga biashara yangu. Wewe jiulize kwenye maisha yako ni vitu gani ambavyo havikupi value. Inawezekana unakaa muda mrefu kwenye social media, inawezekana unakaa muda mrefu sio kujijenga, lakini kupoteza muda. Unakaa muda mrefu kwenye TV kuangalia mpira. Hebu jiulize hao Arsenal wanakujua? Ndio, sijakataa usi have fun, lakini kumbuka kuna kipindi ambacho upo serious kuweza kujijenga wewe na biashara yako. So nikagundua kwamba yes, you are in pain, but suffering is an option. Sasa wanasema inawezekana wote we all go through pain, but wewe mwenyewe ndio unaamua, am I ready to suffer? Au opportunity inakuja naishikilia na naamua kuweza kubadilisha maisha yangu na familia yangu. Sasa mimi sitaki kupotezea muda mwingi sana, kwa sababu nimesema today we have amazing leaders ambao ningetamani uweze kuwasikia watu wote, lakini natamani kila utakayemsikiliza uchukue kile ambacho utajifunza na ukitoka hapa ukafanyie kazi. Leo hii tupo almost kumaliza, almost maybe bado miezi miwili tu tutamaliza the half of 2026. Napenda statement ya Muhammad Ali anasema, "Do not count month but make every month count." Kila mwezi una thamani kubwa sana kwenye malengo yako. Na mimi nitapenda kumkaribisha the second speaker ambaye kiukweli tukienda kwenye ile Chinese proverb ambayo inasema ukitaka mafanikio ya mwaka mmoja wewe panda nafaka. Ukitaka mafanikio ya miaka 10 panda miti. Ukitaka mafanikio ya miaka zaidi ya 100 na kuendelea, invest in people. Na yeye is a true definition ya mtu ambaye ameweza kuinvest kwenye maisha ya watu. Mimi ninavyozungumza hapa leo hii niko hivi nilivyo just because aliweza kunishika mkono na kunisaidia kuniempower kuwa hivi nilivyo. So ni mtu ambaye ameweza kusaidia watu wengi sana, na inanipeleka kwenye statement ya TD Jakes anasema If you want to accomplish your dreams alone, kwa kweli your dream is too small. Sasa wewe peke yako ukasema mimi nina ndoto ya ambayo mimi peke yangu ndio nitaweza kuiachieve, basi hiyo ndoto hebu rudi nyuma tena ukaiangalie vizuri. Kwa sababu gani? Inawezekana ni ndogo mno. Why am I saying this? Because nobody can do it alone. Tunahitajiana, na the leader who is coming up ni leader ambaye ameweza kusaidia watu wengine wengi sana, maelfu ya watu wengi sana ambao wameweza kutimiza malengo yao. Sasa leo ni Jumapili, nimesema is a very good day. Najua he's a family man, he loves his family. Leo inawezekana angekuwa sasa hivi anacheza na watoto wake nyumbani, lakini akasema no, kuna watu ambao nahitaji nikaguse maisha yao. Biblia inasema to whom much is given, much is required, nikiwa namaanisha kwamba yule aliyepewa baraka nyingi, yule aliyepewa vitu vingi, aliyepewa mengi zaidi, basi hizo baraka pia zinahitajika ziweze kwenda kwa watu wengine. And he's a truly living testimony. So ladies and gentlemen, brothers and sisters, boys and girls, naombeni kwa vimoto vingi sana, makofi makubwa sana. Uko ulipo mimi sikuoni, but ikikulazimu kusimama and give us a standing ovation to none other less than my leader, my mentor, my coach, my all-time speaker, none other less than Enos Ladislaus Salema. Welcome on stage, and the stage is yours. Karibu sana.
Thank you, thank you, thank you. Asante sana sana sana, asante sana Blandina, nashukuru mno mno mno. Na kwa kweli kama umemsikiliza Blandina, naamini kabisa alivyosema ya kwamba naomba nimkaribishe mtu, ukasema ah ah, unamkaribisha mtu tena jamani, mbona kama vile nataka uendelee wewe kuongea. Ni kwa kweli Blandina, mimi nashukuru mno, umenikumbusha vitu vya msingi, umenihamasisha, umenipa nguvu, umenikumbusha ya kwamba huu ni mwaka ambao kwa ukweli tunataka kugrow tuweze kufika mbali. Kwa hiyo nakushukuru sana Blandina. Na jamani, Blandina amenitambulisha mimi, lakini baadaye mimi nitamuongelea yeye kwa undani zaidi, kwa sababu sijatambulishwa tu na mtu ambaye amesoma vitabu alafu akajua namna ya kunitambulisha. No, no, no. Nimetambulishwa na mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana, ametoka mbali sana, ni mfano hai ya kwamba ukifanya maamuzi na ukashika kitu sahihi, hakuna mtu anaweza kujua unaweza ukafika mbali kiasi gani. Kwa hiyo once again Blandina, nashukuru sana sana sana, na kwa namna ya pekee nataka niseme kitu kimoja. Huu mkutano ambao tunaufanya leo ni sio mkutano ambao unakuaga kwenye ratiba zetu za mikutano. Sisi kama kampuni, kama organization, tuna ratiba zetu za mikutano, za trainings, za kufundisha watu namna gani wanaweza wakajikwamua zaidi kwenye maisha, wakaweza kufikia malengo yao. Ila leo huu mkutano si mkutano ambao unakuaga kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo najua kama upo hapa mgeni, umekaribishwa, na hakika huu mwaliko ambao umepewa leo ulikuwa ni mwaliko wa kushtukizwa. Na kama ulikuwa ni mwaliko wa kushtukiza, nikwambie tu, sio wewe tu, wote ambao tupo hapa, wote tumeshtukizwa tukasema hebu tufanye huu mkutano. Na moja ya sababu kwa nini tulisema tufanye huu mkutano, na hii itamaanisha hakikisha unakaa mpaka mwisho, kwa sababu kesho tunazindua program maalum ya siku 90 ambayo itamsaidia mtu yeyote ambaye anaanza biashara, mtu yeyote ambaye yupo kwenye biashara aweze kupiga hatua, aweze kwenda mbali mno. Kwa hiyo tukasema jamani, kabla hii program kuanza, tutoe nafasi moja nyingine kwa watu ambao bado sio sehemu ya biashara yetu, bado sio sehemu ya familia yetu ya mapambano, waweze pengine kupata elimu leo na kesho tunaweza tukaanza nao kufanya kazi kwa pamoja. That's why tumearrange hii meeting. Ndio maana tumekutana leo Jumapili usiku, tutakaa pamoja hapa kwa takriban saa moja na kitu, si kama saa moja labda na dakika 20. Tumeshatumia dakika 23, tumebakiza kama saa moja lingine. And I can tell you, hili saa moja ambalo linakuja litakuwa ni saa moja ambalo litakuhamasisha, litakupa changamoto, lakini pia litakufundisha. Na naamini tutakapoachana hapa utakuwa umepata elimu ya kutosha ya wewe kuweza kufanya maamuzi. Kwa bahati mbaya, hayo maamuzi yanaweza akawa ni kuanza kufanya kazi na sisi au kutofanya kazi na sisi. Na kwa kweli sisi kwetu hilo huo uamuzi ni wa kwako wewe kwa 100%. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba umeelewa vizuri, Umepata hii elimu vizuri. Sasa nikupongeze wewe ambaye upo hapa. Actually, kabla ya kukupongeza, nikwambie kwenye kila mkutano ambao uwaga tunaufanya, uwaga kuna mtu mmoja ambaye kama sio yeye huo mkutano usingetokea. Kila mkutano ambao tunaufanya, whether ni mkutano wa online au ni mkutano ambao tunakaa na watu hivi physically, kila meeting uwaga kuna mtu mmoja muhimu sana ambaye yeye angekosekana huo mkutano usingekuwepo. Kwa hata mimi kabla ya kuendelea na huu mkutano, naomba kwanza nitambue uwepo wa mtu muhimu ambaye kama sio yeye huu mkutano usingeweza kufanyika. Yaani mimi ninge login kwenye hii meeting alafu ningebidi nirudi kulala kwa sababu mkutano hautaweza kufanyika. Na huyo mtu si mwingine bali ni wewe ambaye ume login kwenye hii session. And I can see tuko watu 377 ambao tumeingia kwenye hii meeting. Kwa wewe ambaye umeingia kwenye hii meeting, kama sio wewe huu mkutano usingefanyika. Kwa hiyo ingawa mimi mlinipa vimoto mkanipongeza sana, naomba sasa uende ukajipigie wewe makofi. Kuna mtu alisema alisimama, Blandina alisema ukiweza simama. Naomba usimame tena, si kwa ajili yangu sasa hivi, naomba usimame tena sasa kwa ajili ya kwako wewe. Naomba usimame tena kwa ajili ya ndoto zako, usimame kwa ajili ya malengo yako. Na nikwambie upo hapa kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya watu ambao unawapenda. That's why upo hapa. Upo hapa si kwa ajili ya kujimulikia wewe tochi tu, hapana. Upo hapa wewe kushika tochi utembee, alafu nyuma kutakuwa kuna watu wanafuata. Kuna story moja, kuna kijiji kimoja kilikuwa kina shida sana ya umeme. Kwa umeme ukakatika kwenye hicho kijiji. And then kwenye hicho kijiji umeme ulipokatika, jamaa mmoja ndani ya hicho kijiji alikuwa na tochi. Kwa akatoka nyumbani kwake, anakwenda dukani, kawasha tochi yake huyo, anatembea anakwenda dukani, anakwenda dukani vizuri tu na tochi yake. Alipofika dukani akashtuka, akashangaa, amegeuka nyuma anakuta kuna lundo la watu, karibu kijiji kizima kilikuwa kinamfuata nyuma bila hata yeye kufahamu. Walikuwa wanafuata ile tochi ambayo ameishika, ule mwanga. Kwa hiyo mimi kama kuna kitu ambacho nakuombea wewe ambaye upo hapa leo, ukitoka hapa kwenye huu mkutano usiende tu kuwa mtu ambaye utajimulikia wewe, hapana. Ukitoka hapo ukawe tochi, ukawe tochi kwa wengine, ukawe tochi kwa familia yako. Kama tayari umeshabarikiwa watoto, ukawe tochi kwa ajili ya watoto wako. Yaani maamuzi ambayo unayafanya wewe ya kufanya upige hatua kwenye maisha ziweze kuinua na wengine, ziweze kuwabeba na wengine. Na nikisema hivyo, pengine unapata hamasa, unajisikia vizuri, na mwingine anaweza akawa anaona hivi nitaweza kweli? Ngoja nikwambie, hakuna aliyefanikiwa amefika mbali bila ya kuwa na watu wengine ambao wanamsupport kufika mbali. Na upo hapa kwenye huu mkutano, kitu kimoja kikubwa ambacho utanufaika nacho ni utaenda kufanya kazi ambayo hautakuwa unapambana mwenyewe. Lakini kabla ya kuendelea, naomba pia tutenge muda tumshukuru Mungu sana. Tumshukuru Mungu kwa sababu unajua hata neno la Mungu pia linasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wewe uliyefika hapa, yani haya maarifa ambayo unaenda kuyapata haya, kuna nguvu zaidi ya kwako wewe ambayo imetumika kukufanya wewe uweze kuwa kwenye huu mkutano. Maarifa ambayo unayapata hapa yatakusaidia uweze kupiga hatua. Kwa hiyo naamini wote tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana, na pengine tuna sababu ya kujiuliza deeply, yani ndani kwamba why mimi nipo kwenye hii session leo? Why? Kuna wangapi wameiona alafu wakaipuuzia? Why wewe upo? Kuna wangapi ambao walipata mwaliko alafu hawakuja? Why wewe umekuja? Yaani wewe ambaye upo hapa, wala upo hapa kwa bahati mbaya, no, no, no. Upo hapa kwa sababu unastahili kuwa hapa. Na nachoomba mimi ni huu mkutano ukiisha, atokee mtu hapa ambaye kuna siku atasema ile Zoom meeting niliyohudhuria siku ile Jumapili tarehe 19 saa 2 usiku, ile Zoom meeting kuna kitu ilibadilisha kichwani mwangu, ikanifanya nianze kuenda uelekeo tofauti kwenye maisha. And leo hii namshukuru Mungu kwa sababu ya 1, 2, 3, 4, 5. Yaani hiyo ni sala yangu ndani kwamba atokee mtu hapa, yaani katika sisi wote ambao tupo hapa, siwezi jua ni nani kati yenu, ila atokee mtu hapa ambaye hii meeting ya leo iwe ndo sababu ya yeye kubadilisha kabisa uelekeo wa maisha yake. Na naamini mafanikio siku zote huwaga yanahitaji kwanza kibali kutoka kwa Mungu, hiyo ni namba moja. Wewe kuwa hapa tu Tambua kibali tayari unacho. Namba mbili, yanakuhitaji wewe uwe tayari kupambana. Namba tatu, yanahitaji upate fursa sahihi. Usipokamata njia sahihi, fursa sahihi, hata wewe uwe noma kiasi gani, hautaweza bado kufika kwenye mafanikio, kwenye malengo ambayo unayatafuta. Na mimi ninamshukuru Mungu mno, miaka 19 iliyopita, mwakani nitakuwa natimiza, mwakani January nitakuwa natimiza miaka 20 ya kuwa chini ya uangalizi ya uongozi wa kampuni ya Forever Living Products. Miaka 19 nilipata mwaliko kama huu ambao umeupata, na mimi kusema yes kwenye ule mwaliko umebadili kila kitu kwenye maisha yangu. Leo hii mimi Enos, mume, baba watoto watatu, ni kwa sababu nilisema yes kwenye hii opportunity. Now, najua kama upo hapa we ni mgeni, kuna ambao Forever Living Products ni kitu kipya sana kwao, haukifahamu vizuri, hujawahi kupata elimu vizuri. Niseme karibu sana, maana leo utapata elimu nzuri. Kuna ambao mpo hapa, hiki sio kitu kigeni, umeshawahi kukutana nacho, umeshawahi kumuona mtu akafanya, lakini wewe kama wewe haujawahi kukaa chini and then ukasema hebu niisikilize niielewe vizuri. Umeiona ila hujawahi kuisikiliza vizuri, tena kuisikiliza kutoka kwa mtu mwenye uelewa, mwenye mafanikio na mwenye experience. Na kuna ambao mpo hapa Forever umeshawahi kuisikiliza, lakini hujawahi kupata ujasiri wa kusema naanza. Umeona watu wamefanikiwa, hilo kwako wewe sio mashaka. Unajua kabisa hii ni biashara ambayo kuna watu imewatoa, pengine unawafahamu, lakini moyoni mwako unajiuliza hivi hivi na mimi pia nitaweza? Na mimi nikisema yes to Forever leo mwaka 2026, pengine umeisikia mara ya kwanza 2010, miaka 16 imepita, then leo unajiuliza hivi Enos, leo nikisema yes to Forever, hivi na mimi pia vile vile nitaweza au la? Na kuna ambao upo hapo unajiuliza hii opportunity nimeshaisikia tangia niko chuo, leo hii wewe ni mama, ni baba, una watoto, miaka mingi imepita, hivi leo hii bado hii, nitumie neno la mtaani, bado ni dili au sio dili tena? Bado hii ni opportunity au sio opportunity tena? Hii meeting itakusaidia kujibu hayo maswali yote, ili ukitoka hapa kwenye hii meeting umepata uelewa vizuri. Maamuzi ambayo utayafanya yatakuwa yanatokana na uelewa, yatakuwa yametokana na elimu ambayo imekamilika vizuri kabisa. Kwa hiyo upo hapa, yani ni kwa neema kabisa, na hakika kabisa kuna mtu hapo nilivyosema, kuna mtu yupo hapa hii siku ataisahau, amesema mimi. Maneno yanaumba na siku zote wewe unajinenea vizuri. Mimi nashukuru Mungu sana ya kwamba kwa hii miaka yote ya kuwa kwenye hii biashara ambayo naifanya pamoja na mke wangu, kwa kweli imetubariki kwenye vitu vingi sana. Kila nikiwaza maisha yetu namshukuru Mungu mno, na najua vitu ambavyo tunavifanya, vitu ambavyo tunavyo, vitu ambavyo tunaenda kuvifanya wala sio vya kawaida, na ni watu wachache ambao waga wanapata hiyo bahati ya kuexperience mafanikio katika kila eneo muhimu la maisha, sio watu wengi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwenye hilo, na siku zote huwa tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tunajua hapa tulipofika, yes, tumefanya kazi, tumepambana, ila kuna kibali ilibidi kitoke juu ya kwetu sisi. Kwa hiyo najua kabisa ukisema ndio kwenye kitu sahihi, mafanikio yanaweza kawa makubwa. Na sijajua kipi ambacho wewe kimekusukuma kuja hapa. Mimi kilichonisukuma kwenda kusikiliza Forever ilikuwa ni pesa, ila nilivyoanza Forever nikapata zaidi ya pesa. Moja ya kitu ambacho ni very special mimi na familia yangu tumeki experience, sema mimi na mke wangu tumeki experience, ni namna gani kampuni ya Forever imetusaidia sisi leo hii kuwa baba, kuwa mama. Actually Forever itusaidia tuwe mke na mume pia, maana tulikutana humu humu Forever. Lakini tulivyofunga ndoa miaka 4 ya kwanza hatukuweza kuwa na mtoto. Na ukiwa umefunga ndoa kitanzania Tanzania, wengine wanategemea hata wakati wa ndoa tayari mke awe mjamzito. Alafu ikiwa sio hivyo, alafu mkakaa mwaka wa kwanza hamna kitu, wa pili, wa tatu, wa nne, najua watu wanakuwa wanawaangalia wanajiuliza kuna tatizo, kuna nini? Na sisi kweli kwetu kwa kuna tatizo. Mke wangu alikuwa na changamoto ya afya inaitwa PCOS ambayo ilikuwa inafanya iwe ngumu yeye kuweza kupata ujauzito. Kwa ilivyofika wakati tunatamani kuwa na familia, tukasema tunafanya nini? Yeye kitaaluma ni daktari na anajua kwa taaluma yake ya udaktari changamoto aliyokuwa nayo aweze akaitatua hospitali.
Kwa tukarudi kwenye kutumia hizi bidhaa. Tukatumia hizi bidhaa kwa miezi miwili, miezi miwili. Nasisitiza miezi miwili kwa sababu bidhaa zetu Forever si dawa kwamba utatumia leo kesho umepona. Si Panadol kichwa kiuma leo ukinywa dakika 20 kile kichwa kimepona. Hii ni lishe ambayo inaenda kubadilisha mifumo ya mwili wako, inaenda kusupport mifumo ya mwili wako. Na wala hizi bidhaa hazijatengenezwa kwa ajili ya kutibu ugonjwa. Hizi bidhaa zimetengenezwa kwa ajili ya kuulisha mwili wako. Lakini unajua mwili wako ukiupa lishe, kila mfumo ndani ya mwili wako utaanza kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa sisi tuitumia kwa miezi miwili, and then naikumbuka ile siku na naiongeaga, yani nimelala naamka namkuta mke wangu amesimama, yani ananiangalia, wewe mtu mbona hauamki? Kwa nimeamka nashtuka namuona amesimama hivi, and then akanipa the good news ya kwamba finally ameconceive. And nikawa kama nimefreeze kidogo, niko excited kama siamini, you know, unapata yani feelings ambazo huwezi ukazielezea. And kwa kweli tunamshukuru Mungu mno. Kwa hiyo sasa hivi tumeendelea, familia imeshakuwa kubwa sasa, tuna watoto watatu. Huyu alikuwa tumboni, huyu hii picha ya zamani, huyu alikuwa tumboni, huyu sasa hivi anakaribia miaka 5. Kwa hiyo kama kuna kitu mimi utaniambia hii biashara inaweza ikafanya kwenye maisha yako, itagusa maisha yako, lakini pia itagusa maisha ya watu ambao wewe unawapenda. Kwa tumeona impact ya kampuni ya Forever kwanza kwenye kitu muhimu sana kwenye maisha yetu. Tumeona namna gani hizi bidhaa zinaweza zikafanya kazi kumsaidia mtu, watu wakijifungua wananenepa, unaweza ukarudi tena. You know, mke wangu kuna wakati alipata changamoto ya ngozi, na hii changamoto ilikuwa imetokana na ni changamoto ya kihomoni. And then tukatumia bidhaa kuanzia ndani, so akatumia bidhaa kuanzia ndani, and then baadaye ngozi yake ikawa vizuri sana. Kwa hiyo kama kuna kitu nakiamini kwenye kampuni ya Forever ni nguvu ambayo ipo kwenye hizi bidhaa. Na labda niulize jamani hapa, hivi kati ya pesa na afya kipi muhimu zaidi? Kati ya pesa na afya kipi ni muhimu zaidi? Kiandike hapo kwenye chat. Aha. Kila mtu anaandika afya jamani, hamna wachaga umwe? Ni hatari. Haijalishi shilingi ngapi? Definitely afya. Hakuna mjadala. Kwa hiyo ukiweza kuimpact afya yako, maana yake umeweza kuimpact kitu ambacho ndo muhimu kulikoni vyote. Sasa kama umeweza kuimpact afya ya kwako, maana yake unaweza ukaimpact afya za watu wengine pia, na kampuni ya Forever itakupa hiyo nafasi. Sasa leo hii tumekutana hapa kwa sababu moja kubwa, kuweza kupeana elimu ya kina why, kwa nini sasa hivi ni muda mzuri sana wa wewe kufanya hii biashara. Na Blandina nashukuru ameweza kutufungua mawazo na kutukumbusha umuhimu wa sisi kupambana. Sasa unapotaka kupambana lazima uchague kitu ambacho ni sahihi. Na mimi nitaenda directly why uichukue Forever kama njia yako sahihi. Na naamini ziko njia nyingine nyingi sahihi, lakini siwezi kuziongelea. Mimi nitaiongelea Forever kwa sababu hii naweza nikaisimamia. Hii naweza nikakushika mkono nikakwambia twende, pita hapa, pita hapa, utafanikiwa. Kuna vitu vitatu ambavyo vikupe sababu wewe kama ni mgeni leo unasikiliza, yani presentation inavyoenda useme jamani malizeni haraka, nataka nianze hii biashara. Cha kwanza, soko. Soko la bidhaa zetu sasa hivi ni kubwa kupita kiasi. Kwa nini soko ni kubwa? Mwamko wa watu kwenye afya umeongezeka. Mwamko wa watu kwenye kupendeza umeongezeka. Kwa kama unadili na bidhaa za afya, unadili na bidhaa za muonekano, tayari hapo una soko kubwa kupita kiasi. Lakini social media, leo hii tupo hapa watu 432 tunasikiliza huu mkutano online Jumapili saa 2 usiku. Hivi unajua power ambayo leo hii technology inakupatia wewe kwenye kufanya biashara yako? Miaka 19 wakati naanza Forever, hichi kitu kilikuwa hakiwezekani. Kulikuwa hakuna WhatsApp. Can you imagine maisha bila WhatsApp? Yaani huwezi kumtumia mtu picha. Ukitaka kumpa mtu taarifa inabidi umfuate. Na najua kuna wengine ambao mlikuwepo enzi ambazo hatuna simu za mkononi. Yaani ukimwambia mtu nakuja nyumbani kwenu kesho saa 6, kesho saa 6 inabidi uwe nyumbani kwake. Hauna namna ya kumwambia nimebanwa, niko kwenye foleni. Hakuna hiyo. Leo hii technology imefungua uwezo wa sisi kufanya biashara, lakini unahitaji upate fursa sahihi ambayo inaweza ika maximize technology. And leo hii Forever inakupa nafasi ya wewe ku maximize technology. Kwa nini? Leo hii kwa kupitia social media hauna limitation ya soko lako. Nakumbuka wakati nimeanza Forever 2007, niko mwanafunzi nasoma, moja ya kitu ambacho kilinipa shida mno mwanzo pale ni kwenye kupata wateja.
Kwa sababu wateja ilikuwa inategemeana watu walionizunguka, wanafunzi wenzangu, ndugu zangu, majirani. Soko ni finyu. Leo hii wewe unaweza ukaanza biashara leo na leo leo uka access watu 100 kwa kupitia technology. That's why I can tell you now is the best time ya wewe kufanya biashara. Lakini pia mwamko wa watu sasa hivi kwenye kutengeneza kipato umeongezeka. Hii poster imeandikwa nini jamani? Business presentation. Why tumeacha watoto, tumeacha vyote, tumekuja kwenye hii meeting? Kwa sababu wote hapa tunajua kutengeneza hela muhimu. Na kuna ambaye unanisikiliza hapa unahitaji pesa. Yaani majukumu ni mazito, una changamoto za kifedha. That's why upo hapa. Na kuna ambaye upo hapa hauhitaji pesa, unataka pesa. Maana yake una malengo makubwa, una ndoto, una vitu unataka kuachieve, una miradi sasa hivi inaendelea, inahitaji pesa. Kwa mtu akikwambia ise kuna fursa ya kutengeneza kipato, unaenda kusikiliza pale vizuri kabisa. Kwa sasa hivi pia tupo kipindi ambacho mwamko wa watu kwenye kutengeneza kipato ni mkubwa, and that's why tunaona biashara inakuwa kwa kasi sana. And literally I can tell you sasa hivi biashara yetu is on momentum. Yaani nikiangalia kuanzia mwaka jana mpaka leo, nitakuonyesha baadhi ya watu ambao wana muda mfupi sana kwenye biashara, lakini jamani, mtanisamehe, nimepitia chat hapa nimekuta kuna Mchaga ameandika pesa itanunua afya. Kweli si kweli? Mimi sijui. Ninachojua tafuta vyote, kipato, lakini pia tafuta nini? Tafuta afya. Kwa hiyo mimi kwa hii miaka yangu 19 ya kuwa Forever, sasa hivi na witness achievement, yani watu wakiachieve vitu ambavyo havijawahi kutokea katika experience yetu ya Forever, miaka yote havijawahi kutokea. So right now biashara is on momentum. Right now tunaona kuna growth kwenye biashara. Mwaka jana mauzo yetu yameongezeka kwa 26%. Mwaka jana idadi ya watu ambao wamejoin Forever wameongezeka 46%. Mwaka jana watu ambao wamefika cheo kinaitwa supervisor in Forever. Usihofu mgeni, najua hichi cheo utakielewa ni nini, lakini ni cheo ambacho watu wanaingiza walau milioni 1 kwa mwezi. Wameongezeka zaidi ya mara 4 ya mwaka 2024. Lakini kuna cheo Forever kinaitwa manager. Ukiwa hapa make sure unafika manager. Manager milioni 3 kwa mwezi wanaingiza. Mwaka jana idadi imekuwa mara 2 ya mwaka 2024. Why na share hivi vitu? Kwa sababu opportunity ikifunguka pita. Opportunity ikifunguka pita. Usipoteze hiyo opportunity ikifunguka. Mwaka huu ndo balaa. Mwaka huu we are on fire. Mwaka huu idadi ya watu ambao wamejoin mpaka sasa hivi mwaka huu ni zaidi ya mara 3 ya mpaka sasa hivi kwa mwaka jana. So definitely biashara is on momentum. Idadi ya, I mean, ukuaji wa mauzo mwaka huu 70%, na lengo letu mwaka huu mauzo yetu yakuwe kwa 100%. That's the target. Sasa kama tuna target ya kukua mauzo kwa 100%, hiyo nafikiri inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha bado tunataka kupiga kazi kweli kweli. Kwa wewe ambaye ni mgeni upo hapa, unaenda kuanza biashara ambayo wale ambao wapo kwenye biashara niseme wana hasira, wana usongo, wanataka kuhakikisha ya kwamba wanatoboa. And tumeona all the possibilities. Tumeona records zikitengenezwa mwaka jana. I'll talk a little bit about this lady hapa, anaitwa Eligiva. Mwaka jana ameweka record ambayo haijawahi kutengenezwa katika miaka 19 ya Forever kuweza kuexist. Aliachieve ndani ya miezi 4 incentive ambayo kwa kawaida mtu inamchukuaga miezi 12 kuachieve. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania mtu kuachieve hicho kitu ndani ya miezi 4. Why? Kwa sababu right now biashara ipo kwenye momentum. Why tuna momentum? Soko limefunguka, technology. Tumeona watu wageni ambao wamejiunga biashara ndani ya muda mfupi wamekuwa sana. I'll tell you about this lady hapa, anaitwa Tumaini Ndosi. Ndani ya miezi 4 ya yeye kuanza biashara, ameanza biashara mwaka jana mwezi June. Kwa sasa hivi tunavyoongea hajafika mwaka. Miezi 4 ya kwanza jumla ameingiza milioni 13. Naomba nisome ili angalizo hapa. Matokeo ya biashara yetu yapo tofauti kwa mtu na mtu, na wala Forever haikupi guarantee kwamba ukiingia ndani ya miezi 4 utaenda kuingiza milioni 13. Hapana. Sisi kwetu kitu tunachokugarantii ni kwamba matokeo, mafanikio yako yatategemea nini? Unajua, yatategemea effort, yatategemea commitment yako. Kwa hiyo wewe ukiwa tayari kujitoa, hivi vitu vinatokea. Ndani ya miezi 4 Tumaini transformed her life. Mwaka jana huo huo Ndani mwaka huu amepata trips kadhaa. Hii alikuwa South Africa. Huyu ni mtu ameanza biashara mwaka jana June. You know what? Nilikuwa naongea na mtu juzi, kaniambia, "Enos, na admire sana namna mnavyosafiri hivi, na mimi nikianza hii biashara ya Forever nitaanza kusafiri lini?" Nikaambia utaanza kusafiri mwezi June, kwa sababu mwezi June tayari tuna trip. Hizi trips wala uchelewi, right away unaweza ukaanza kuziachieve. We have this lady yuko Arusha, anafanya biashara yake part time, yuko part time, ameanza Novemba mwaka 2025. Ndani ya miezi 4 amefika cheo cha manager, kile cheo ambacho watu wanaingiza milioni 3 plus. Ni mtu ambaye anauza products vizuri sana, yuko part time, msomi, yuko part time, ame make profit over 20 million ndani ya miezi 4. So mi ukiniuliza, is this the right time ya kujoin Forever? The best time ever. I'll tell you about this other lady hapa anaitwa Merina. Ameanza biashara mwisho wa mwaka 2023, almost 2024. Ndani ya mwaka mmoja everything kwenye maisha yake kimebadilika. Ameanza kusafiri, ameweza kuachieve position ya manager, ameweza kupata recognitions kubwa sana ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja ameenda nchi kibao because of Forever. Nchi nyingine very unique, Burundi. Hivi Burundi utaendaendaje yani wewe kama wewe bila ya kuwa na the right opportunity? Mwezi February mwaka huu alikuwa pia yuko South Africa. So mgeni ambaye upo hapo unanisikiliza, mimi leo nataka ni focus kwenye the power of your decision. Why now umake a decision? Kwa sababu yani samaki mkunje angali mbichi, samaki mkunje angali mbichi. Yani make a decision, anza biashara. Yani make a decision. And kama unanisikiliza hapa, nataka uchukue hizi picha unazoziona, wafute hawa, alafu anza kujipachika wewe. Anza kujiona wewe ukiwa mmoja wa wale watu ambao wanaenda kufanikiwa. Anza kujiona wewe ukianza kusafiri na sisi, ukianza kutengeneza vipato vikubwa. Anza kujiona wewe, anza kujiona wewe ukiwa umeachieve vitu vikubwa. Now why upate confidence ya kujoin Forever? Wala sio kwa sababu kuna watu sita hapo nimekuonyesha, hapana. Ni kwa sababu unaenda kufanya biashara na kampuni ambayo tayari ipo kwenye soko miaka 47 tunavyoongea, na bado mpaka leo inalipa. Kwa nini bado inalipa? Kuna hivi vitu vitatu muhimu sana: ubora wa bidhaa, soko, lakini pia mfumo ambao wanautumia. Hivi vitu vitatu vitakuhakikishia wewe kama mgeni ukianza biashara na wewe pia unaenda kufanikiwa. Unajua, uwezi ukataka kuwa juu kileleni alafu umepanda kichuguu. Ili uwe juu, ili uweze kuwa kileleni, inabidi upande mlima. And Forever inakupa nafasi ya wewe kupanda mlima, ufike juu, uegemee kampuni ambayo imeanza kabla wengi hatujazaliwa hapa, mwaka 1978 imeanzia Marekani, makao makuu yapo Marekani, na wao wamedili sana na mmea wa aloe vera. Ni number one Forever kwenye kulima aloe vera na kwenye kuzalisha bidhaa za aloe vera. Na why hichi ni kitu kizuri? Kwa sababu kama sisi ni namba moja kwenye aloe vera, inamaanisha kitu kimoja tu, we are the best kwenye aloe vera. Lakini pia Forever aloe vera wanalima kiasilia, tuko certified. Hapa tulikuwa tumeenda kutembelea mashamba ya aloe vera, na tukiendaga huku huwa tunapata nafasi ya kujaribu na sisi kukatakata aloe vera, tunatembea kwenye ile ardhi ambayo inalima aloe vera. Yani vyote vinakupa ile confidence ya kwamba nimeegemea kampuni ambayo ni ya maana sana. Sasa Forever wana operate nchi zaidi ya 140. Naomba niiseme hiyo taratibu, kwa sababu usipoielewa kuna fursa itakupita. Usipoielewa hii kuna kitu kitakupita. Cha kwanza, kuwa nchi 140 inamaanisha namba moja, serikali za nchi 140 wamepitisha hizi bidhaa. Namba mbili, inamaanisha serikali za nchi 140 wameipitisha Forever kama fursa kwa ajili ya wananchi wao. Sasa hivyo vyote hivyo vinakupa tu uhakika. Sasa uhakika upo, nataka nikwambie Forever kuwa nchi 140, kwa nini kwako wewe ni fursa kubwa? Forever kuwa nchi 140 inamaanisha, and this is the reality. Leo inawezekana unanisikiliza hapo huko Sinza, ukaingia Forever, ukamarket products zako online, product yako ikaonwa na mtu yuko Ujerumani, and then wewe ukaanza kuumiza kichwa, yule mtu Mjerumani nawezaje kumsupply hii bidhaa ili nipate hayo mauzo? Wala uumizi kichwa with Forever, kwa sababu tuko nchi 140. Yule mtu utamtumia link ya account ya Forever Ujerumani, atanunua bidhaa yake online, sawa? Forever Ujerumani watamsupply yule bidhaa, ile faida ile Forever Ujerumani wataituma kwenye akaunti yako hapa Tanzania. Sijui kama umenipata.
Unajua, ukiunderstand hiyo then utajua ukitoka hapa, wakati unawaza kufanya hii biashara, usiangalie tu hivi hapa hivi hapa, changanyikeni hao watu walionizunguka nitawauzia wangapi. No, think bigger than that. Na kama technology inakupa uwezo wa kuaccess dunia, alafu biashara yako haiwezi kusupply dunia nzima, yani ile technology kwako wewe bado haikusaidii sana. So why Forever ina grow? Kwa sababu inakupa access ya technology na inaweza ika maximize technology. Actually Forever ina miaka 47 na mpaka sasa hivi tunavyoongea bado globally, kidunia, mwaka jana kama ninakumbuka figure vizuri, globally Forever imegrow kwa 7%. Hivi unajua kampuni ambayo ina miaka 47 and then bado ina grow globally, nchi 140 zina grow. Guys, whew, this is an amazing opportunity. Kwa uwepo wa Forever nchi 140 unakufungulia pia wewe soko kubwa sana. And the good thing, Forever wameamua wao kujikita kwenye products ambazo zinakupa access ya wewe kuweza kupata wateja kirahisi sana. Karibu kila mtu ambaye utakutana naye tuna bidhaa ambayo inaweza ikamsaidia hapa, kila mtu ambaye utakutana naye. Na kifupi tumegusa maeneo mawili, afya pamoja na muonekano. Sasa hivi changamoto za afya ni kubwa, hasa hasa haya magonjwa ambayo sio ambukizi, yote yanahitaji lishe ya ziada. Kwa matumizi ya supplements sasa hivi ni makubwa mno. Mimi nakumbuka mama yangu alikuwa na changamoto ya miguu, umri wake umeenda, pia alikuwa na uzito mkubwa mno. Tukaanza kumpatia products za Forever, akatoka kuwa kwenye mtu ambaye anafunga bandage kwenye magoti mpaka kuwa mtu anayekimbia, mama mtu mzima. Kwa nime experience hii power hizi products in a big way. Wewe upo hapo unanisikiliza, nikwambie tu kuna watu wamekuzunguka wengi sana ambao wana changamoto za afya na kuna bidhaa za kuwasaidia. Kuna watu wana changamoto za uzazi, wanawake tumeziongelea, wanaume pia tuna changamoto zetu, afya ya tezi dume, uwezo wetu kama wanaume. Tuna package inaitwa Bedroom Pack. Aish, ni namba 5 kwenye kuuzika hapa Tanzania. Hii Bedroom Pack inasaidia afya ya wanaume, uwezo wetu kama wanaume. Tuna bidhaa kwa ajili ya watoto. Watoto sasa hivi yani wanapitia changamoto kubwa mno, kwa sababu wanalishwa kemikali mbaya nyingi mno. Vyakula wanavyokula havina tena nutrients. Kwa hiyo watoto sasa hivi, yani sisi utotoni walau kidogo tuli access vitu vizuri. Hawa sasa hivi usipowapa supplements unawanyima lishe kwa asilimia kubwa mno. Kwa hiyo ni eneo ambalo sasa hivi is a challenge. Kwa kama una products ambazo zinagusa hayo maeneo, then definitely una watu wengi sana wa kuwasaidia. Tuna products kwa ajili ya skin care, tuna products kwa ajili ya weight management. Kwa hiyo kila sekta ambayo ina soko kubwa, Forever wametengeneza products kwenye hilo eneo. Ukiongelea skin care, skin care imebadilika sana. Zamani ilikuwa watu wanataka kujichubua wawe weupe. Sasa hivi watu wanataka kubakia na ngozi zao ila waanze kuglow. Kwa kama una products za kumsaidia mtu ngozi yake rangi isibadilike, lakini awake, aglow, una market kubwa. Lakini pia kwenye skin care, sisi ambao tupo kwenye sekta ya biashara tunaona jinsi gani wateja wamebadilika. Sasa hivi watu hawataki tu vitu vya kupaka, wanataka pia vya kutumia ndani, kwa sababu kila mtu anajua huwezi ukawa na ngozi nzuri kama hauna lishe nzuri ndani. Kwa hiyo again imefungua soko la supplements ambazo zinasaidia kwenye nini? Kwenye muonekano. Zote hizo ni fursa za biashara zinafunguka. Mazoezi. Leo tulikuwa tunakimbia asubuhi na marafiki zangu Forever, tuko Masaki kule, watu ni hivi wanakimbia. Jumamosi ndo waga wanafunga barabara kabisa ili watu wakimbie. Hii inamaanisha nini? Watu wameamka kwenye mazoezi. Gym zinafunguliwa kila siku. Za maana watu wanalipa 300,000 kwa mwezi kwenye gym. So kama watu wako tayari kutumia pesa kwa ajili ya mazoezi, ukileta supplements zinazosaidia mazoezi, soko liko hapo linakusubiria kubwa sana. Lakini pia tuna bidhaa za uzito. Watu wanaotaka kuongeza uzito au ni wachache kweli kweli, ila wapo wengi zaidi wanaotaka kupunguza uzito. Na uzuri tayari tuna shuhuda nyingi sana za watu ambao wametumia bidhaa zetu za kupunguza uzito na wameshapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kama tuna bidhaa ambazo zimeshafanya kazi, kichwani wewe jua tu unaweza ukachukua hizi picha ukazipost, ukamweka Dama huyu ukampost, and then leo leo ukapata mtu akauliza, huyo kafanya nini? Hiyo ni kweli. Sasa nikwambie kitu kimoja kizuri sana Forever. Unaona watu wanaokuonyesha wote hao wapo tayari kuongea na mteja wako.
Yaani mteja wako akisema siamini kama huyu jamaa alikuwa kibonge hivi alafu sasa hivi yupo hivi, niletee huyu mtu niongee naye. You know what's amazing about Forever? Kwenye Forever huyu mtu yupo, ataongea na mteja wako, atakusaidia uweze kupata nini? Kupata mauzo yako. Saidi yupo, atakusaidia kuongea na mteja wako uweze kupata mauzo. Kwa watu wote ambao wamepata matokeo wapo tayari kukusaidia. Kuna ambao hawataki kupunguza mwili, wanataka kupunguza tu kadude haka. Kadude haka noma nyie. Kukatoa ni hatari, kanaudhi. Mshai kununua nguo dukani nzuri kweli kweli. Alafu sasa ukiitoa hapo ukaenda kuivaa kwenye mwili wako, nguo inabadilika uzuri. Haka kaeneo haka. So kama tuna products zinasaidia hayo maeneo, funguka and then uweze kuona namna gani umezungukwa na wateja wengi mno. Wahitaji ni wengi sana. Kama una kitu kinachoweza kuwasaidia, una soko pale. Sasa let me share something with you ambacho kitakufanya uone namna gani huko mbele tunakoenda hii biashara inaenda kuwa rahisi zaidi. Nataka uwaze watu ambao wanatumia supplements leo. Nataka uniwaze mimi kama Enos. Mimi kama Enos nimekuwa kwenye maisha yangu situmii supplements. Hata wazazi wangu sijawaona wakiwa wanatumia supplements. Nimekuja kujifunza supplements ukubwani. Kwa maana yake aliyekuwa ananiintroduce mimi kama Enos kwenye supplements ilibidi atumie nguvu kubwa sana kunishawishi kwamba Enos, tumia supplement, kwa sababu mimi nimekuwa naamini au kila tu matunda na mboga mboga inatosha, uhitaji kutumia supplement. And then baadaye nakuja kuelimishwa na kugundua kumbe havitoshi, nahitaji kutumia nini? Supplement. Nguvu imetumika kubwa. Sasa nataka umwaze mtoto wangu mimi. Mtoto wangu mimi anakuwa yeye mwenyewe anatumia supplement, ananiona baba yake ninatumia supplement. Huyu mtoto huyu ambaye sasa hivi ana miaka 7, 8, 9, atakapofika miaka 20 na yupo kazini anatengeneza hela, atakapofika miaka 20 na biashara yake anatengeneza hela, huyu mtoto kununua supplement yeye sio shida, kwa sababu amekuwa anaziona. Kwa sasa hivi tunavyoongea, mimi nikiwaza miaka 10 tu mbele hapo, tunaenda kuona niseme mlipuko wa soko. Soko linaenda kulipuka, linaenda kuwa kubwa sana, kwa sababu idadi ya watu ambao wana familiarity na supplements wameshakuwa watu ambao wanaanza kutengeneza vipato. Kwa sisi ambao tupo hapa, niseme tunafungua njia, na wewe pia vile vile upo hapa, una nafasi ya kuwa moja ya wafungua njia. Huko mbele najua mambo yanaenda kuwa marahisi zaidi. Sasa hizi products hizi ambazo tumeziongelea hapa, yes, high quality, soko tumeliona kubwa, tunafanyaje nazo biashara? Forever inatumia system very very simple. Wanachofanya, hawatuendi kwa hii mfumo wa kawaida ambao umezoeleka. Mifumo ya kawaida, bidhaa ikitoka kwenye kiwanda inashuka kwenye depot, duka la jumla, duka rejareja, kisha mteja. Forever hatuendi namna hii. Forever wakizalisha bidhaa wanakupa nafasi ya wewe kununua kwao moja kwa moja, alafu uende kumuuzia mteja moja kwa moja. Na najua nikisema kwenda kumuuzia mteja, kuna ambaye tayari unaanza kupata mashaka, wateja kuuza, mimi nitaweza, nitapata wapi wateja? Mbona kama sioni watu wa kuuzia? Don't worry. Sisi ambao tumetangulia tutakusaidia upate wateja kwanza kutoka kwa watu ambao unafahamiana nao, lakini hatutaishia hapo. Tutakwenda pia kukusaidia kupata wateja kutoka kwa watu wapya ambao haufahamiani nao. Lakini hii inamaanisha haugawani na mtu faida. Umenunua directly, umeenda kuuza directly, profit inakuwa kubwa. Ndio maana kwa kupitia tu kuuza hizi bidhaa una uwezo wa kuendesha maisha yako, una uwezo wa kutimiza malengo yako. Nitakwambia kitu kuhusiana na this young guy anaitwa Venus. Venus hakupata nafasi ya kusoma sana, aliishia kidato cha 4, yuko Bukoba huko, and then akaanza kufanya kazi za kulima kule Bukoba, mtu wa kawaida sana. Akatoka pale akaja Dar, fundi, anapambana, yani yule mtu ambaye ana hustle, au sio? Akawa anauza line za simu barabarani, and then one day akakutana na Forever, akaipenda, lakini yeye hofu yake ilikuwa ni nitapata wapi wateja? Kwa sababu nikiangalia watu walionizunguka sioni mtu ambaye anaweza akawa nini, anaweza akawa mteja wangu. Lakini uzuri alikuwa yuko tayari kujifunza, akafundishwa namna ya kutumia Instagram kuuza products, akaanza kumarket products za kupunguza uzito online, and page yake ya Instagram ikaanza kumuingizia faida sio chini ya milioni 1 kila mwezi. Yaani Instagram hii hii ambayo unajua tukimaliza meeting hapa tutaenda wengine kuingia Instagram kuscroll, tucheke, tuchekeshwe. Hata mimi naingiaga huko nachekeshwa kidogo, alafu ndo ninalala. Lakini Instagram hii hii kuna mtu anaingiza 1 million every month. Kwa kama upo hapa alafu una hofu wateja nitawapata wapi, tutakufundisha.
Tuna trainings endelevu ambazo zitakusaidia wewe uweze kupata wateja. Na Venance kwa kweli amegrow, ameachieve mambo mengi makubwa. Mwaka majuzi nafikiri aliweza kusave ndani ya mwaka mmoja zaidi ya milioni 11, na aliweza kufanya hichi kitu kwa sababu alikuwa na lengo lake kubwa sana. Alikuwa anatamani kumsaidia mama yake atoke kwenye hiyo nyumba inayoonekana hapo Bukoba. Jamani, inawezekana upo hapo unanisikiliza, unakaa kwenye ofisi na AC, gari na AC, nyumbani kwako umeweka AC, ila mzazi wako haishi sehemu nzuri. Inawezekana. Inawezekana upo hapo unanisikiliza, ukiona simu ya mzazi, nipokee au nisipokee? Unaogopa kupokea kwa sababu unahisi nini kinahitajika alafu hauna uwezo. Venance hicho kilikuwa kinamgusa na Forever imemsaidia, ametoka, ameweza kumsaidia mama yake. Yeye na kaka yake walikaa pamoja, wakaweka pesa, lete nusu na mimi nusu, tujenge nyumba kwa ajili ya mama. Nyumba ikasimama. Milioni 10 ukiipata kwa mwaka, kuna kitu inaenda ikafanya. Na mimi ningependa wewe uanze kujitathmini sasa hivi ambao unanisikiliza. Leo hii wewe ukiingiza milioni 10 mwaka huu, hii milioni 10 itaenda kufanya nini? Kuna kitu najua itaenda kufanya. Kuna mahali itaenda. Kwa mwingine atatoka kwenye madeni. Kuna mwingine atahama anapoishi. Kuna mwingine mtoto wake hatapanda tena bodaboda kwenda shule. Mshai kumwona mzazi anampandisha mtoto kwenye bodaboda? Anampandisha huku ana uchungu, anaomba Mungu kisitokee kitu. Umeelewa eh? Hakuna mzazi anapenda kitu kama hicho. Maybe this 10 million utasema sasa naenda kulipa school bus, mwanangu hatagusa tena bodaboda, hatagusa tena bajaji, naenda kugusa nini? School, anaenda kulipa nini? School bus. Kila mtu ana cha kwake. Kuna mwingine ana madeni yanamsumbua, hiyo hela itamfanya atoke. Mwingine amechoka kulipa kodi, ataenda kujenga nyumba yake. Venance ameshaanza kuenjoy yani ile full 360 ya Forever, anasafiri pia na Forever. Mwaka jana alikuwa ameenda Pattaya Thailand. Hebu imagine from kuuza line za simu barabarani mpaka unaenda Pattaya Thailand, una attend mkutano. Huu mkutano nafikiri tulikuwa watu kama 1,000 hivi, nchi mbalimbali duniani, top leaders wa Forever. Venance naye amedumbukia hupo mundani. Let me tell you about this young guy hapa, anaitwa Zimbwe. Zimbwe amemaliza chuo akawa na lengo tofauti sana. Lengo lake lilikuwa ni kuoa, lakini akasema hataki kuoa akiwa yupo kwenye chumba kimoja, anataka aoe awe anaishi kwake. Na you know what? Zimbwe amekutana na Forever, ametambulishwa Forever na mtu ambaye amfahamu. Wamekutana online na Edmund. Edmund sasa hivi ni one of the biggest people we have kwenye social media, lakini Edmund sasa hivi ni financial trainer mkubwa sana. Ndo amekutana na Zimbwe. Anafanya Edmund anafanya Forever, akamwita Zimbwe kwenye Forever. And right now tunavyoongea, Zimbwe ameshajenga nyumba, wala si nyumba ya kumtingisha mtu, but I can tell you, mimi nimeshajenga. Kwa nikiona nyumba kama hii, yani naheshimu, najua gharama ya ujenzi. Na nikwambie kuna watu wanaishi, I mean, wanafanya kazi mpaka wanastaafu ndo wanaenda kujenga nyumba kama hii. And then here we are, a young guy, very young, kashafyatua nyumba yake kama hii. Sasa kama watu wameweza kupata haya mafanikio yote, mi nataka tu wewe ujiulize wewe kipi ambacho unakitafuta. Na muda wote ukiona kuna mtu amefanikiwa, naomba ujiambie kama yeye ameweza, hata mimi pia naweza. Sasa Forever inakupa nafasi mbili za kutengeneza kipato. Ya kwanza faida, uza bidhaa, tengeneza faida. Lakini kuna kipato kingine cha pili, cha pili kikubwa zaidi, utakienjoy zaidi. Cha pili kwa kweli hichi kitakutoa completely kwenye maisha. Hichi cha pili kinakujaje? Unajua Forever wanajua wewe peke yako uko Instagram huwezi ukawamaliza watu wauzie wewe tu, hata ufanyeje. Wewe peke yako huwezi ukawamaliza watu da, hata mtaani kwako huwezi ukawamaliza. Kwa wao kama kiwanda, ili waweze kuaccess wateja wengi, wanahitaji distributors kama wewe wengi zaidi. Kwa badala ya wao kuwatafuta, wanakupa wewe hiyo kazi, tuletee mtu yule unayemleta yule anakuja na mtaji wake, hata nunua bidhaa kwako, ataenda kununua bidhaa kwenye kampuni, ila wewe utalipwa percent ya ambacho anakinunua. Kwa maana ya kwamba wewe ambaye upo hapa ukianza biashara, unapoenda kununua bidhaa, aliyekukaribisha hapa atalipwa percent ya kile ambacho unakinunua. Na nasemaga hichi kitu, binadamu tuko aina mbili. Kuna watu wana kikorosho. Kuna mtu atasema, Enos, hebu rudia hiyo sentensi. Umesema mimi nikinunua, aliyenikaribisha hapa anaenda kulipwa percent.
Hii hela yangu hataiona, mi nikose na yeye akose. Yaani mi nanunua, yeye analipwa, sinunui kato hata siku moja. Kuna watu hapo hivyo jamani, si ndio? Wanauza vikorosho. Ila the good news is watu kama hao waga hawaji mikutano kama hii, hawaji. Si ambao tuko hapa ni watu ambao tunatafuta maendeleo. Utajiuliza, okay, so na mimi nifanyeje pia niweze kulipwa? So sisi ukiingia kwenye biashara tutakusaidia na wewe pia uanze kujenga timu yako, na wewe pia uanze kuuza. Kwa hutaenda kupambana mwenyewe mwenyewe. Ukianza hii biashara tuko pamoja na wewe. Naomba niongelee hichi kitu cha kujenga timu, kupata watu wa kujiunga, kwa sababu hilo ni moja ya swali ambalo tunakutana nalo kwa watu wengi. Wananiambia, Enos, mimi hizi bidhaa naweza nikauza, ila sasa kuingiza watu sitaweza. Kwanza sina watu wa kuwaingiza. Ngoja nikusaidie kitu kimoja hapo. Umewaza marafiki, ndugu, lakini kwambie watu wa kuwaingiza kwenye biashara hawaishii tu kwenye wale unaofahamiana nao leo. Tutakufundisha namna ya kupata watu wapya. Teknoloji imerahisisha mambo. Teknoloji leo hii inakuwezesha wewe kuwa hapa na dada mmoja anaitwa Neema Kiula, tuko naye forever. Yaani anaishi Mikocheni, alafu alikuwa anajenga biashara yake Namibia, yeye yuko Mikocheni. Can you imagine that? Anawapata wapi hao watu Namibia? Online. Tuna mwingine anaitwa Miriam, anaishi Sinza, alafu anajenga biashara yake Zambia. Amejenga timu Zambia kutoka Sinza, yuko Sinza. Teknoloji imebadilisha kabisa uwezo wa wewe kufanya biashara. Kwa sasa hivi, yani ukijipiga nyundo kichwani ya kwamba mimi siwezi kwa sababu nikiangalia na wafahamu hawataingia, halo, unajinyima hela za bure kabisa. Kwa sisi kazi yetu kukufundisha, tukusaidie uweze kuachieve mafanikio yako, uweze kutimiza malengo yako. Na ukianza biashara tutashikana mkono na wewe hatua kwa hatua. Tutaanza hii level inaitwa assistant supervisor. Hii level hii ndo level ya kwanza ya kibiashara. Naomba niongee na mgeni ambaye upo hapa, alafu uko very serious na unatamani kugrow haraka. Sasa hivi tuna watu wengi mno ambao wameanza kama assistant supervisor, alafu ndani ya wiki moja wamefika hapa cheo kinaitwa supervisor. Kwa kama upo hapa mgeni unanisikiliza, najua tuko tofauti. Kuna ambao tukianza jambo tunapenda kwenda taratibu taratibu, na kuna mwingine akianza jambo anasema jamani, mimi nataka kukimbia. Kama upo mgeni na unatamani kukimbia, cha kwanza ninachokushauri, tukimaliza mkutano, anza hii biashara haraka sana. Alafu ukishaanza biashara, sisi huwa tuna session maalum na kila mwanachama mpya, session one on one, tunaongea naye peke yake, na moja ya kitu ambacho tunaongea naye peke yake ni mkakati ya yeye kuweza kukua mpaka kufika hichi cheo cha manager, na lengo la kwanza itakuwa kufika hichi cheo cha supervisor. Utapewa mkakati namna ya kufika cheo cha supervisor kabla huu mwezi kukatika. Ukifika cheo cha supervisor kabla huu mwezi kukatika, maana yake umeanza biashara kesho taingia tarehe 20 mpaka mwezi unaisha, ndani ya siku 10 utakuwa umeingiza sio chini ya milioni 1. Naomba uikumbuke hiyo figa, utaingiza sio chini ya milioni 1. Tutapambana na wewe uweze kumaliza supervisor, and then ukishamaliza tutakwenda all the way mpaka manager. Now at this point, naomba niwakaribishe watu wawili ambao wote ni mamanager. Mmoja ni manager mdogo sana, binti mdogo sana, dada mdogo sana, na ameweza kuachieve vitu vikubwa. Mwingine mimi kwangu ni mtu yani ameniacha mbali kabisa kiumri, ameniacha mbali, nampa shikamoo, and yet kwenye hii biashara ameweza kuishikilia. Yeye ni mwajiriwa wa miaka mingi kupita kiasi, anafanya tu biashara yake part time, part time kama mwajiriwa, mpaka leo anafanya biashara yake part time and yet ana achieve mambo makubwa sana. Lakini moyo wangu mimi ulipata furaha sana kwa sababu nimemuona akiwa anaanza akiwa mgeni kabisa, alafu sasa hivi tunavyoongea ametoka kutimiza lengo lake kubwa sana. Ametoka kununua gari ya moto akiwa mama mtu mzima sana. Naomba mnisaidie kwa makofi makubwa na vimoto, tumpongeze dada Joyce Mgeyekwa, amenunua gari yake ya moto kupita kiasi. Now yupo hapa, nitamu unmute aweze kuongea na sisi aweze kushare na sisi namna gani biashara hii imegusa maisha yake, anajisikiaje sasa hivi inaokuwa na mashine kali kama hiyo. Dada Joyce, na kutafuta hapo kwenye jina gani umetumia, naomba uniambie ili niweze kuku unmute alafu tuweze kusikia stori yako. Mimi binafsi nafurahi kwa sababu ninakufahamu miaka mingi na nimekuona namna gani ukishikilia hii biashara And right now umeweza kupiga hatua kubwa sana sana sana. Da Joyce amejenga timu kubwa sana kwenye biashara. Kuna dada mmoja nilimuongelea mwanzo anaitwa Merina. Ameanza biashara mwaka jana, ameachieve mafanikio makubwa, ameingizwa kwenye biashara ya Dada Joyce, ameongozwa kwenye biashara na Dada Joyce. Kwa hiyo ukianza biashara kama ni mgeni, wala usihofu, wapo viongozi ambao watakuongoza. Okay, wakati nasubiri kupata jina la Dada Joyce ili niweze kum-unmute, nitakwenda kwa mtu wa pili ambaye ataongea na sisi na alright, nimemuona amesema nipo hapa. Okay. Wow. Trouble, trouble, trouble. Okay. One second, guys. All right, all right, all right. SMA 566 something. All right, so okay, nimempata hapa. Karibu sana, karibu sana dada Joyce. Nimekuweka uwe co-host, kwa hiyo unaweza ukaji unmute and then we'll be so happy kusikia story yako namna gani Forever imeweza kugusa maisha yako. Karibu sana dada Joyce, karibu sana, karibu sana.
Asante sana kiongozi, asante sana, nashukuru kwa utambulisho. Kwa majina yangu naitwa Joyce. Mimi ni mama wa watoto watatu na wajukuu wawili. Mimi pia ni mwajiriwa. Nimeajiriwa takriban miaka 34 iliyopita huko. Pia nafanya biashara kwa muda wangu wa ziada. Miaka 30 iliyopita nimefanya biashara nyingi za duka la dawa, kilimo, ufugaji, lakini namshukuru Mungu miaka 10 iliyopita niliweza kukutana na Forever. Nilikuwa nafanya ndio, lakini nilikuwa nafanya kwa, naweza nikasema kwa kuto kuwa serious. Lakini namshukuru Mungu baada ya kuona napata matokeo nikasema kwa nini nisiwe serious katika hili. Namshukuru sana Mungu na kiongozi wangu Kemi, tulikuwa tunafanya ananielekeza. Kwa hiyo nikaamua kuwa serious kabisa. Nikaanza kutengeneza timu na nilivyoona inanilipa vizuri nikawa serious kila siku, nikawa nagusa biashara yangu kila siku, hata nichoke kiasi gani, siwezi kurudi nyumbani au nikaenda kupumzika bila kugusa biashara yangu. Pale ndipo nilipo connect. Walikuwa wanasema hivi, malengo yako ni nini? Na mimi siku moja nilikaa nikajiuliza, nikasema nimefanya kazi miaka 34 sijapata kitu chochote, na nikajiuliza itakuwaje? Nakumbuka siku ile machozi yalinitoka sana, nikasema kama nimefika miaka 56 nao hapa nina miaka 56, niliona kule wameandika miaka 54, nina miaka 56. Nikasema kama nina miaka 56 sina kitu chochote kile ambacho naweza nikajivunia nacho na Forever. Alafu kila siku nasema mimi niko Forever. Forever hii watu wanatoka na Forever hii tunashindwa. Kwa kweli nilijipa challenge mwenyewe, nilianza kuwa busy. Kwa kweli matokeo inatokana na wewe mwenyewe ndani, unaamua kufanya nini. Kwa hiyo nikaamua nikakaa chini, nikaanza kujisemea mimi kuanzia sasa sitafanya uzembe. Kwa hiyo nikiwa kazini, ule muda ambao hakuna mtu ambaye anakuja mbele yangu nautumia ule ule, na nikitoka kazini kila siku ya Mungu nautumia ipasavyo. Kwa kweli imeweza kuniletea kitu kizuri sana, na pia niliweza kukaa chini na timu niliweza kuicoach. Ukifanya mwenyewe huwezi, lakini ukiiongoza timu, twende hapa twende kule, inawezekana kabisa. Hii yote ni timu, kufanya kazi pamoja na timu imeweza kuniletea hii, na sio gari tu imeweza kunifikisha hapa. Nimeanza kuwa na kuvimega vitu vingi. Nilikuwa na madeni, kumbuka sio waajiriwa, tunakuwaga na madeni, tunakopa benki. Kwa hiyo nilikuwa na deni takriban la milioni niseme 50 na nilikuwa linaniuma sana lile deni. Cha kwanza kabisa niliamua kulivunjavunja lile deni na nikalipa nikaliclear.
Baada ya hapo nikaja nikafanya marekebisho ya nyumba. Ni vitu vingi vimetokea, ada za watoto, nimeweza kusomesha vyuo vikuu bila kukopa popote na bila loan board. Hii imenisaidia sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hiki nikasema sasa mimi mwenyewe naweza nikajipa zawadi. Kwa hiyo nikajipa zawadi ya gari na watoto wangu wakasema, mama, umechoka kutembea sasa, umechoka kupanda bodaboda sasa. Kwa hiyo nikaamua mimi mwenyewe kujizawadia gari. Kwa kweli nilifurahi sana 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 ndani ya moyo wangu, lakini pia nikawashukuru timu wote kwa pamoja, wote tunaenda mbele. Kwa hiyo jamani, hii biashara sio biashara, ni sisi wenyewe tunaichukulia sivyo ndivyo, lakini ni biashara ambayo inaweza kutupeleka mbali sana. Lakini pia kupitia hii gari nilivyoiposti, wamekuja watu wengi sana ambao nilikuwa nawaambia biashara biashara, wamenifuata watu wengi sana. Kwa hiyo kumbe nikajua matokeo huwa yanaleta watu. Watu wanapenda kuona mtu umefanikiwa nini, hawaangalii kusema labda huyu mtu alikuwa na madeni analipa, huwa hawaangalii, wanaangalia huyu mtu kapata nini. Kwa hiyo na mimi nilivyoona, nilivyoposti tu hiyo gari, siku mbili niliposti, imeniletea watu wengi sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana wote team kwa pamoja, nashukuru sana uongozi, nashukuru sana hata Kema alinishikilia sana. Kwa hiyo Mungu atubariki sana sote, tunaweza kwa pamoja, tunaweza. Hii biashara tunaichukulia poa, lakini sio poa. Mimi nilivyoweza kutimiza malengo yangu, niliweza kulia machozi mengi, naweza nikasema mengi sana nililia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, imejenga imani kwa familia, imejenga imani kwa jamii ninayoizunguka. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tufanye kazi. Nina lengo langu lingine hapo mbele, naona kichwa linaniumiza, lakini nina imani nitalifanikiwa kabla hata sijastaafu.
Wow.
Asante kiongozi.
Wow. Asante sana, asante sana. Miaka 56 jamani. And then Alafu umechagua gari ya moto.
56.
Hongera sana, hongera sana.
Nashukuru sana kiongozi.
Yaani kwa gari hiyo ambayo umeinunua kwa kweli, hata mimi ningekuwa ni rafiki yako na kuona umeipost status, lazima nikwambie naomba tuje tuanze kufanya wote hiyo kazi, kwa sababu ni gari moja ya moto sana umeichagua. Hongera sana, na kwa kweli binafsi nimefarijika mno, kwa sababu najua kuna watu wengi kama wewe wana umri kama wa kwako, sasa hivi wameshaanza kuchanganyikiwa kwa sababu muda wa kustafu umekaribia na mbele ni kiza, hawajui wanaenda kufanya nini. Kuna wengine wataenda kufungua biashara ya okay, sitaki kutaja biashara yoyote, inaweza nikawa namkwaza mtu, lakini kuna wengine wataenda kufungua biashara zao za mwanzo, watatia humo kiinua mgongo kinaondoka, basi tena yule mtu naye anapotea. Kwa hiyo nikupongeze sana, nikupongeze sana, hongera sana. So nitaenda kwa the next person ambaye ataongea na sisi, a very young lady, a very young lady, lakini amefanya mambo makubwa mazito kwenye hii biashara, na personally nimemuona akiwa ameanza mdogo kabisa na bado ni mdogo mpaka leo hii naongea, ni mdada wa miaka 24, a very young lady, lakini achievements ambazo anazo sasa hivi, oh my gosh, extraordinary.
Asante sana.
All the way from Mwanza, Grace, karibu sana Grace, karibu sana. Na stop my screen ili uweze kushare yours. Grace atashare na sisi story yetu, story yake, I mean, tutapata nafasi ya kuona Forever imeweza kumpatia kitu gani. Kwa wakati Grace she's coming on board kushare her screen, nataka tu wewe ambaye upo hapa ni mgeni unasikiliza hii meeting, naomba uende kwenye chat alafu uniambie mpaka sasa hivi kitu gani kwenye meeting ambacho kimekugusa, kipi ambacho kimekuhamasisha, kipi ambacho kinakufanya useme wow, na mimi nataka ni join hii biashara, kipi ambacho kinakufanya utamani kuwa sehemu ya Forever. Nimeona watu wengi sana wanaandika ya kwamba isee, na mimi naenda kuwa mwanachama, nikitoka hapa lazima niwe kwenye Forever. Kipi ambacho kimekugusa? Kipi ambacho kinakufanya uone ya kwamba kuwa hapa kwenye hii meeting leo is the best decision ever? Na mimi nilitoa hii ahadi, nimesema jamani, kuna mtu leo unasikiliza hii meeting, hautaisahau hii siku ya leo, ndo siku ambayo direction ya maisha inaenda kubadilika. Grace, karibu sana, karibu sana.
Asante sana kiongozi. Nasikika?
Unasikika, but I think hujaweka slideshow. Tunaona slide na zile za pembeni. Start the slideshow ili tuweze kuona, ili tuone slide moja tu. Yeah, perfect, perfect, perfect.
Now it's perfect. Sasa hivi fresh.
Alright.
Now it's good. Yeah.
Hi everyone, jamani, habari zenu wakubwa, shikamoni. So kwa majina yangu mazuri kabisa kama nilivyotambulishwa, naitwa Grace Deogratius Nyamuhuma, ni business builder, currently I'm going global, nafanya Forever full time sasa hivi. Nina Bachelor of Science in Procurement, Logistics and Supply Chain Management, nimeipatia Sauti Mwanza. But also ni manager kwenye plan ya Forever Living, youngest manager in East Africa, ambaye nimekuwa manager last year December. Manager, tukisema manager in Forever Living ni anatengeneza minimum 3 million a month. Lakini pia I'm a 24 year old manager na miaka 24 nimeitimiza January na nimetengeneza kipato cha milioni 20 ndani ya miezi 3 toka nimekuwa manager. So napenda kutaja umri wangu hivi, not to brag au sio kujipandisha au nini, ila natamani sana mtu ambaye yuko chini yangu ambaye hajafikisha miaka 24 aone kwamba hiki kitu pia kinawezekana hata kwa mtu yoyote yule, hata kama yeye bado ni mdogo. Lakini pia mtu ambaye amenizidi mimi umri aone, aichukulie kama challenge, aone kwamba kama yule wa miaka 24 mpaka anafika miaka 24 ameweza kuifanya hii biashara, wateja na nini aliweza kuwapata, then hata mimi ambaye ni mkubwa, kwa sababu naamini umri ni kukutana na watu. Yani kama wewe umenizidi, umeshakutana na watu wengi, umeshaenda maeneo mengi, ukakutana na watu wengi zaidi. Kwa hiyo una wateja wengi ambao hujui kama ni wateja wako au watu pia wa kuanza biashara. So biashara hii nilikutana nayo back in 2022. Hapa nilikosea kutype kwa sababu last time naangalia hii screenshot I saw it was in 2021 mwishoni ndo nimekutana na hii biashara nikiwa nimefika chuo mwaka wa kwanza Sauti. Kichwani kwangu nikiwa nataka kufanya kitu cha ziada, nataka kufanya biashara, ila kila ninachojaribu sioni kama kina meet yale ambayo natakiwa kuya achieve nikiwa chuo. Nimetoka nyumbani, watu wazazi wanategemea umalize shule urudi nyumbani na ajira baada ya kumaliza chuo. So niko wanafanya biashara za hapa na pale, dada yangu akani direct kwa Veronica Kundia, ni Mtanzania lakini yuko South Africa. Asante sana kwa teknolojia ambayo imekuwa kiasi chote hiki. Akaniambia mtafute Veronica, nadhani kwa muda ambao una spend kwenye simu yako huyu dada atakufaa sana kwa biashara anayoifanya. So nikamtafuta Veronica Kundi hapa, nimemtext mwenyewe ujumbe mrefu hivi kabisa, namwambia I'm just a young girl who has always wished to make money. Natamani kutengeneza kipato kwa simu yangu kwa sababu ndo ninayokaa nayo sana, na dada yangu amekuwa akikufuatilia, akanielekeza kwako. Kwa hiyo nikamwomba awe mentor wangu na nielekeze, and right away nimeangalia page yake kwanza na blue tick. Kipindi kile blue tick hata hazinunuliwi. Ana blue tick na nimemtext hivi amenijibu, nikafurahi na akanipigia simu hapo hapo. Akanipigia simu Instagram, tukaongea, akanielezea biashara, na nilikuwa katika kipindi namuomba Mungu nipate kitu biashara stable ya kuifanya nikiwa chuo, ili nikimaliza shule nisihangaike kurudi mtaani. Nikimaliza shule, kwa sababu nimeona ndugu zangu wengi wanamaliza chuo wanarudi nyumbani, tunakuwa nao mpaka kuja kupata ajira ni changamoto. Kwa hiyo nikawa sitaki kuwa yule mtu wa kumaliza chuo na kurudi mtaani. Kwa hiyo baada ya kuongea naye tu, yani sikumbuki hata kurudi kwa dada yangu kuomba mtaji wala kumuomba mawazo, kwa sababu Forever nilikuwa nimewahi kuisikia hizi bidhaa, niliwahi kuziona nyumbani wazazi wakiwa wanazitumia hapa na pale, lakini pia nilikuwa na rafiki ambaye amewahi kuniambia, ila nikamkatisha tamaa asianze, kwa sababu mimi nilikuwa sijasikiliza kama yeye. Kwa hiyo nikamwambia hapana, achana navyo hivyo. Lakini mimi nilivyoisikiliza sikurudi kwa yule rafiki yangu kumuomba mshauri wala mtu yeyote kumuomba mshauri. Nikaamua nianze hapo hapo, kwa sababu niliamini kitu kama nimepata nacho amani mimi na nimesikia naweza nikakifanya, basi yani it's for me, imetengenezwa kwa ajili yangu, mimi ndo nitakayeweza kuifanya hii. So nimeona comments nyingi hapo watu wanasema nitaifanya, na kushauri anza hapo hapo, kwa sababu mimi nilianza hapo hapo nikiwa mwanafunzi, na mtaji nilipoutoa nikiwa niko chuo nilikuwa na pocket money tu kidogo nikaitanguliza, lakini baadaye kuna rafiki yangu ambaye sasa hivi naye amesha join biashara, lakini amejoin baada yangu, alinikopa pesa yake, alinikopa ada yake, nikawa na uhakika kabisa bidhaa zikifika mimi nitauza, iwe isiwe kama wengine wanauza. Nimeongea na mtu yuko South Africa na Mtanzania, na mimi pia nitaweza kuuza. Kwa hiyo rafiki yangu nikamwambia bidhaa zikifika tu mimi najua nitapata wateja. Akaniazima ile hela, nikakamilisha mtaji wakati tumepokea boom, nikakamilisha mtaji nikaanza biashara. Na kweli nilimlipa hela yake kwa wakati kabisa, ilikuwa ni ada yake ya chuo, lakini nilimlipa kwa wakati na maisha yakaendelea vizuri. So ilikuwa ni 2022, 2021 mwishoni 2022 nikawa nimeshaanza. 2022 niko nafanya biashara, lakini sina lengo kubwa. Lengo langu tu ni ile nikimaliza chuo sitaki kukosa ajira. Kwa hiyo niko chuo, ikawa inanipa kipato cha hapa na pale, lakini ikaja safari ya kwenda Zanzibar 2023 ikatangazwa tukiwa 2022, nikasema hii safari nitaenda na nitajilipia hii biashara. Kwa hiyo ilivyofika kama September 2021 nikaongeza juhudi kwenye biashara yangu 2022 January 2023 nikafanikiwa kwenda Zanzibar nikiwa nimejilipia mwenyewe, na huyu ndo Veronica Kundia niko naye, na mindset yangu ikabadilika kabisa. Yani hapa ndo niligundua kabisa kwamba sometimes unatakiwa usafiri ili uone maeneo mengine yalivyo. Jamani, kwa familia yetu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika Zanzibar kabisa. Yani hakuna mtu ambaye alikuwa amewahi kufika Zanzibar, mimi ndo nilikuwa mara yangu ya kwanza, na pia kwenye familia mimi ndo nilikuwa wa kwanza nikiwa bado chuo katika umri mdogo. Lakini hata wazazi unajua unawaomba ruhusa kwa sababu natoka chuo, hamna anayeuliza kwa sababu hujamuomba pesa yeye. Sasa anakuquestion kwa nini una budget ya kutosha? Ndio, biashara inalipa, sawa. Hii ni 2023, mindset yangu ikabadilika. Sasa nilikuwa nimetoka Mwanza to Dar na basi. Jamani, ile safari inachosha. Niko barabarani nikasema, Mungu wangu, kama biashara hii nimeweza kujilipia kwenda Zanzibar na nimeifanya ndani ya muda mfupi, seriously nimeweka efforts na nikaweza kujilipia kwenda Zanzibar, so sasa hivi sitorudia tena kwenda Dar na basi, na sijarudia mpaka leo hii. Hii ni 2024 imefika. 2024 niliongeza nguvu, yani kuanzia 2023 niliongeza nguvu kwenye biashara yangu, nikaanza sasa kwenda na malengo, kwa sababu before kama nilivyoambia nilikuwa na lengo moja tu, nikimaliza chuo nisikose ajira, niwe na biashara ambayo nimeshaanza kuifanya. Lakini nilivyoenda Zanzibar mindset yangu ikapanuka zaidi, nikaona kuna wigo mkubwa sana naweza nikijiwekea malengo. So this is me in 2024, nimesafiri na ndege kwa mara yangu ya kwanza, nimeenda Dar, nimekamilisha lengo langu la kutokupanda basi tena. Nimepanda ndege kwa mara yangu ya kwanza na kupata ile feeling, nimejilipia mwenyewe go and return nikiwa chuo pia. Nimejilipia mwenyewe, sijaomba mzazi, sijaomba yoyote, na nilikuwa naenda just for training. Nimetoka chuo just one time na aga rafiki zangu, naenda one time Dar kwenye training na naenda na ndege. I remember nimekaa na rafiki zangu tunaelekezana, wananiambia sasa uulize usije ukaibika hapo, unafanya hiki unafanya hiki. So it was really nice na namshukuru Mungu. In 2024 pia tukawa na event nyingine kama ile ambayo ilifanyika Zanzibar, lakini sasa hivi ilikuwa inafanyika Nairobi. And in my family nilikuwa wa kwanza pia kumiliki passport ya kitabu, of which for me mwingine inaweza ikawa kawaida, lakini mimi kwa family kwangu, yani kuwa wa kwanza, unajua sometimes feels like breaking generational curses kabisa, au breaking generational barriers ambazo kama wazazi wakubwa zako hawajaweza kuzifanya, alafu wewe umeweza kuziachieve. Mimi kwangu ilikuwa ni achievement kubwa sana. Nimefika Nairobi kwa mara ya kwanza, lakini pia mtu wa kwanza kwenye familia yangu kufika, na passport yangu ikawa ya kwanza kwenye familia. Kwa hiyo niliwarahisishia familia yangu wote sasa hivi wana passport, lakini haikuwa ngumu kwao kupata passport kwa sababu tayari mimi nina passport tayari ninayo, ni Mtanzania vizuri. Kwa hiyo hawakupata maswali mengi, lakini pia exposure ya hii michezo. Yani jamani, kuna mtu unaweza kuwa unasema hobby yako ni kusoma vitabu, ila kama hujajaribu michezo mingine usiishie hapo. There are more hobbies to discover ukienda kuexplore nchi zingine na kufanya vitu ambavyo hujawahi kuvifanya. In 2024 pia mimi nimekuwa nikitamani sana kuwa mtoaji toka niko nyumbani, lakini sasa unajua kuwa na charity event alafu unatamani kutoa, lakini mpaka utype makaratasi kuanza kuomba michango kwa wengine, yani wewe ni usumbufu sometimes. Wewe umepata wito wewe wa kutoa, kwa nini unaanza kuzunguka kutuomba sisi? Sisi tutaguswa kwa muda wetu. So mimi it felt nice in 2024 nikiwa bado mwanafunzi wa chuo kuweza kufeed some orphanages ambazo zilikuwa around chuo. Hao watoto yani nilikuwa nawapenda, alafu wako around chuo, nilikuwa nikipita tu yani kwa events chache ambazo nimewafanyia, wakiniona barabarani hawawezi hata kuniomba 100 wala 200, wanafurahia tu kuniona na kunisalimia. And that felt nice kufanya event kama hii kubwa kama hiyo, walikuwa watoto kama 40 hivi, unaweza kuwafeed alafu hujaomba mchango kutoka sehemu yoyote. Hata ukipost just for inspiration, watu wanaomba namba waende wenyewe kule, sio kwamba nimepost ili watu wengine waje kunisaidia kwenda kusaidia kutoa misaada. So kwangu ilikuwa ni achievement nyingine kubwa sana in 2024. Sasa 2024 hiyo hiyo moja nikafanikiwa kupata ajira. So my first fear ikawa imeondoka, na ajira hii niliipata nikiwa nimeenda field mahali fulani, nikakutana na HR wa hii kampuni, lakini hata field niliyoenda kuchagua, unajua kama hujawa na watu, hujawa associated na watu wenye pesa au hujaanza kumake pesa mwenyewe, itakuwa ni kawaida ya kufanya kazi sehemu yoyote, kutafuta kazi au ajira sehemu yoyote au hata field. Lakini mimi toka natafuta field, yani na post rafiki zangu, tutafuteni sehemu inayolipwa, kwa sababu I cannot afford kwenda sehemu ambayo hailipi wakati sasa hivi nishaanza kutengeneza kipato. So kuwa huko nikakutana na huyo dada ambaye alikuwa ni HR na akanipa hii fursa. Lakini pia it all started kuanzia kwenye challenge ya biashara mojawapo ambayo nilikutana nayo nikiwa chuo. Watu walikuwa wananiambia biashara zina bei, lakini my answer was kama biashara zina bei, mimi I mean hizi products zina bei, mimi nataka nizunguke na watu wenye pesa wanaoweza kuziafford. Hata kama mtu hawezi kuziafford, lakini najua kitu chenye bei kina thamani. Kwa hiyo nataka nizunguke na watu wanaojua thamani ya vitu, kwa sababu soda unayoinywa 5 star na soda unayoinywa mtaani bei zimetofautiana. Lakini huyu mtu wa 5 star sio kwamba hawezi kwenda mtaani, lakini status yake tu haimruhusu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesema nitazungukwa na watu kama hao. Kwa hiyo mimi kupata hii kazi ilikuwa ni zao mojawapo la hii statement yangu kwamba mimi nitazungukwa na watu wenye kipato fulani, nitazungukwa na watu wenye mtazamo fulani. So nafika chuo, niko mwaka wa tatu 2024, Kabla hata sijamaliza chuo nikapata hii interview na nikapata hii kazi. Nilikuwa nafurahia sana kufanya kazi in the mining industry kwa sababu pia niliona wale watu nikienda kule mimi sasa, my mind, my business mind, nikienda kufanya kazi kule nitauzia watu wengi kwa sababu mifumo yao ya chakula au mazingira yao yana hewa nzito sana, kwa hiyo nitaweza kuwauzia detoxes na nini. Kwa hiyo nikapata hii ajira mapema kabla ya kumaliza chuo, nikafanya interview, nikarudishwa, nikaambiwa tunaenda kamalizia mitihani, then utakuja kuanza na sisi, utakuja kuanza kazi. This is me at work. Hapa mtu angesema lengo langu sasa la kuanza biashara limefikia hapo, labda niache biashara au nisiache, lakini kwa kuwa nilikuwa nisha test pesa nzuri, alafu nimekaa kwenye contract ya mshahara ambao naenda kulipwa, mshahara naopewa ambao nilikuwa naenda kuanza kupewa, tayari mimi nilikuwa nimeanza kuingiza kama bonus kwenye biashara yangu. So nikasema okay, siwezi kuacha biashara. I thought hii sekta ina pesa sana, lakini sasa biashara yangu tayari inanilipa kama mshahara huu. Nikasema I will just go on nione huku ndani kuna nini, lakini pia for social status wazazi walikuwa wanafurahia sana mtu ukipata ajira. In 2025 nikafanikiwa tena kwenda Kigali, being the first one pia kwenda Kigali, yani with kwenda just for training. Nimeenda for training na nikawa recognized as a supervisor nikiwa niko Rwanda. Everyone is, yani ziko nchi kama tano za East Africa, wote wanakushangilia, wanashangilia mafanikio yako. In Rwanda some families, kwa kuwa mimi I'm from Kigoma, so Rwanda watu wanaenda hapa na pale, lakini sasa hawaendi kama mimi nilivyoenda, yani kwenda alafu familia, ndugu wanaona umefikia 4 points by Sheraton, everyone anaulizana, wanamuuliza mama, Gila anafanya nini, Grace anafanya nini, anafanya nini, hongera, tumemwona ameenda Rwanda, amefikia kabisa 5 star hotel. Kwa hiyo mimi ilikuwa experience nyingine kubwa sana, nikapata my first 5 star hotel experience. Jamani, kama hujawahi kujaribu 5 star hotel experience, try it kama kipato chako kinakuruhusu, lakini kama pia huwezi kipato chako kuruhusu, then karibu Forever ili kianze kukuruhusu. And this is me in 2025. Sasa December nikafanikiwa kuacha ajira yangu kwa sababu kama nilivyosema mimi napenda sana kutoa. Kwa hiyo niko pale kazini, nilipata ajira na kundi la mbele yangu, yani waliokuwa wameshakaa mtaani mwaka mzima ndo walikuwa wameitwa kwa ajili ya interviews, na mimi nikawepo mmoja wao. Meaning darasa langu lote ambalo tulikuwa nao, watu wengi walikuwa wanahangaika na ajira na kila mtu ananiuliza, yani Grace, tunataka kupata kazi hapo, hawezi kupata. Watu wengi hata ambao siwafahamu. Sasa nikasema I will leave this job for someone ambaye anatamani hii kazi, akiipata ndo maisha yake yote. Mimi niendelee na biashara kwa sababu sasa hivi biashara inanilipa vizuri kuliko ajira. Sasa huwezi kuacha kazi, nadhani mnaweza ukaelewa ambao mko kazini, huwezi kuacha kazi na sababu iwe sababu yako ya kuacha kazi kama huna biashara inayokulipa vizuri. You just cannot do that kwa sababu ni kama riski kubwa. Lakini mimi binafsi nimeacha kazi, nimeacha ajira kwenye kazi nzuri ambayo ilikuwa inanilipa 1 million, ila nimeiacha kwa amani kabisa kwa sababu I know the business that I'm doing inanilipa vizuri zaidi. Lakini pia katika miezi yangu ya kuacha, hapa ni 2026 January, niko Burundi kwenye event kama zile ambazo nilikuwa nikienda, lakini sasa hivi as a recognized manager nikiwa hapo, yani hapo bonuses zangu zimeanza kusoma milioni 3 sasa na nafurahia. Kwa hiyo nimekuwa nikiona social media, unaona watu wale wa inspiration wanatoa stories alivyoacha kazi mwaka mmoja kwanza akaenda kukaa kwenye kachumba kadogo kujitafuta mpaka biashara yake iwe stable. Lakini mimi I'm grateful to God, biashara ile ambayo nilianza nikiwa niko chuo sasa hivi haikuni finance mimi kwamba nimekosa ajira kwa hiyo siteseki. Sasa hivi imenifanya niache ile ajira ku give chance kwa mwenzangu, kwa kijana mwenzangu ambaye anatafuta ajira apate nafasi ya kazi. Kwa hiyo wewe kuanza hii biashara leo sio kwa ajili yako, unaanza kwa ajili ya watu wengi zaidi, kwa sababu mimi nimeacha, alafu kuna mtu amepata ile ajira, amepunguza ile kuona kwamba Tanzania hamna ajira. Lakini pia nimekuwa manager, I have a lot of friends, relatives ambao wamejoin chini yangu. Alivyosema kiongozi mwanzoni, ukianza hii biashara hauanzi kwa ajili yako, unaanza kwa ajili ya wengine. Dada yangu kabisa ambaye alinielekeza kwa Veronica Kundia ameanza biashara mwaka jana, ile niko nakaribia kuacha kazi. Yani tena alivyoona nimeacha kazi na ile kazi wote tulishangilia kama familia, yani huyu ametukomboa kwenda sasa kufanya kazi mjini, lakini nimeweza kuiacha na anaona pesa na ulipo nzuri, akaongeza juhudi. Sasa hivi ni manager. Imagine kumsaidia dada yako ambaye amekuzidi miaka 7, sasa hivi akiwa anafurahia bonuses zake ametengeneza over 16 million ndani ya hii miezi michache. Sasa sitting with my sister ambaye ame older than me 7 years na ameweza kuingiza kipato hicho ambacho alikuwa hajawahi kukiingiza. It feels so nice. Ni kama vile umemvuta mtu kwenye familia, mnavutana kwenye familia, mnasogea. I have cousins ambao wameanza, mwingine yuko Saudi Arabia ni nurse, lakini juzi ametoka kushare profits zake and the way anaelezea faida alivyoifurahia. Bado narudi kuangalia, it's because ni mimi ambaye mimi mmoja niliyekuwa mdogo ambaye nilianza bila kuwashirikisha. Back then wangesema, wakiona hasara wangesema tulikwambia au kutuomba ushauri, lakini right now nimeweza kuwavuta na tuko nao. And the funny thing or the greatest part, Nimefanikiwa sasa hivi kuna incentive ilitolewa, kwa hiyo next week hapo tunaenda South Africa, naenda Cape Town na nikiwa nimelipiwa na meneja wangu wa juu, I'm going free to Cape Town nikiwa na tiketi yangu. Lakini the best part, nimeweza kumlipia dada yangu pia ambaye ni daktari, yani she has titles, lakini kwenda nje ya Tanzania hajawahi kwenda. Wewe umekaa hapo, una ajira, una kazi, una cheo fulani, unatoka nje, unapata exposure. Kusafiri huwa ni investment, kusafiri sio kupoteza pesa. Kwa hiyo this time around sitokuwa wa kwanza kufika Nairobi, sitosema nimekuwa wa kwanza kufanya hivi. In my family tunaenda kuwa wawili sasa hivi, tena kuwa wawili ambao I'm looking at my sister, passport yake kubwa inaenda kuwa stamped, and it's all because of me, just a 21 years girl ambaye niliamua kuanza biashara hii na kutokata tamaa. Leo hii mimi na dada yangu tunaenda kuenjoy Cape Town. Yani mjiandae, quantities zinazokuja ni nyingi sana, and this is some of my bonuses right now. Na earn from Dubai, na earn from South Africa, zinatoka hadi Kenya. Yani it feels nice kuanza kupokea pesa hizi zote. Hii ni dirhams 4,000 nilikuwa nimepokea, this was in January. Then kuna hii milioni 4. Zote hizi ni some of the bonuses ambazo nimeanza kuzipokea siku hizi, lakini pia niko mimi, but also I'm helping other people. Yani kwenye team sio peke yangu ambaye napata bonus. Yani ikifika siku za tarehe za bonus, mimi na timu yangu wote ni kushangilia na kufurahia. Lakini pia in my team I have watu ambao wamenizidi umri, kuona wanafurahia na kuenjoy kuingiza kipato wanachokiingiza sasa hivi, it feels like a blessing kubwa sana kwangu. Right now tunaenda Cape Town, niko na wengine wanne, watu walionizidi kwa elimu na umri, lakini wanavyofurahia kwenda kupata hizi experience sasa hivi. Kwa hiyo kama uko hapa, amua kuanza leo. Amua kuanza leo, kwa sababu usipoanza leo, usipochukua maamuzi leo, mimi kama nisingeanza kipindi kile, au my friend ambaye nilimkatisha tamaa na akakata tamaa, right now anasema Grace, nisingemsikiliza, ningekuwa nimeanza mwenyewe. Kwa hiyo anza sasa hivi, anza sasa hivi, kwa sababu usipoanza leo, hapa nawaambia, yani kama nimeweza kutengeneza milioni 20 ndani ya miezi 3, usije nakupa onyo, usije ukakutana na peji yangu, kwa sababu obvious, yani definitely lazima utakutana nayo by mwezi wa sita, mwezi wa saba hapo lazima utakutana na peji yangu, na nimefanya vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo umevisikia leo. Kwa hiyo sitaki uwe mmoja wa watu ambao unakutana na peji yangu mwezi wa sita, hujaanza biashara, unasema niliwahi kuattend presentation ya dada, kwa sababu una vitu viwili, una machaguzi mawili. Leo uanze, and by the time na share hizo stories nyingine kubwa nilivyofanya mwaka huu, unasema na mimi nimeanza, nitafika kule, au utaview peji yangu na kusema sasa nianze. Miezi miwili mitatu ushapoteza wateja wengi sana. So nadhani nisichukue muda wenu sana. Thank you so much, leader, for inviting me, lakini pia kwa yeyote aliyefika muda huu, just know hichi ni kitu chako, amua kuanza leo. Yani wewe usipoanza leo, sisi tunasonga mbele. Yani like the name is 47 years ni nyingi sana, Forever inazidi kwenda mbele. Usipoanza leo, wewe utaendelea kuwa hapo, sisi tunazidi kusonga mbele zaidi. So you better start leo, uepuke majuto. Majuto ni mjukuu. Happy to see you all. See you all at the top. Thank you, leader. Back to you.
Wow, thank you so much. Asante sana Grace, na yani asante, asante, naongea mpaka kipare. Asante sana Grace kwa kweli. You know what? One thing ambacho kila ukiongea waga napataga yani huku moyoni I feel like wow, because the day nilivyogundua na miaka 24 I felt like oh my God, because mimi nilianza pia biashara nikiwa na miaka 24. Jamani, sasa hivi mimi na miaka 40, nakaribia miaka 43, kwa hiyo umri umeenda. Na muimagine Grace akiwa ana miaka 43 kama mimi. Ni hatari. Mambo ambayo atakuwa ameyafanya ni mengi, ni makubwa. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana pia kwa ujasiri wa kuweza kushare income yako. And let me tell you guys why Grace ameshare income yake, wala sio kutaka kuonyesha yeye anaingiza hela. No, no, no. Sometimes we understand, mtu anaweza kusema hizi hela hivi mnazipata kweli au la? Now you know watu wanazipata kweli, lakini I hope kwenye yeye kushare iendelee kukuingizia huku moyoni mwako ya kwamba hivi vipato vinakusubiria wewe, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ukimsikia mtu yoyote leo anaongea alafu amepata kitu ambacho unaona kitamani, wewe jiambie tu kama yeye ameweza, hata mimi pia vile vile naweza. So thank you so much Grace once again, na see you in Cape Town. Najua tutaonana, tulikuwa Dar wote few weeks ago. Next time tunaonana Cape Town tukiwa Grand West Arena, zaidi ya watu 5,000 from all over Africa watakuwepo pale, and Grace will be one of them. And I know the second day tena tutakuwa tuko pamoja for another powerful event. So wageni wetu ambao mpo hapa, let me tell you something. Yani unaanza biashara leo na leo leo vitu vinaanza kutokea. Unaanza biashara leo and then maisha yanaanza kubadilika. Inawezekana na wewe umefika wakati umechoka kupanda daladala. Dada Grace aliongelea hapo kwamba yani no more, no more boda boda, no more hadi kurequest na kwenyewe unajua kuna udhi. Mimi kila ninapokuwa nina request Huwa naboreka boreka. Kwanza anakuja kunichukua gari saa ingine mbaya, unajua Bolt saa ingine mbaya, chafu, mara akwambia AC haifanyi kazi. Sasa omba siku request bodaboda. Yaani madereva wa Bolt wa bodaboda ni wakali, wanaweza wakakugombeza wewe mteja, wakaambiwa vuka barabara, njoo huku, shuka haraka, mi niko njiani, shuka nikukute chini, ingawa unalipa wewe. Kuna wakati hivyo vitu unasema I say nimevichoka, no more, nataka niendeshe gari yangu mwenyewe. Mimi I'm so happy, hao wote unaona hapa kwenye picha young people ambao wameishika hii biashara na wametoboa kwa sababu ya hii biashara. Wote hapo ukapata chance ya kusikia testimony zao, unasema wow, I want to be part of Forever. Nitamwongelea huyu jamaa anaitwa Dama. Dama ndo yule ambaye amepata six packs, ametoka Njombe, alikuwa anauza magazeti Njombe. Right now anaishi Dar, anaendesha Benzi. Ametoka kwenye kuuza magazeti akaenda akawa dereva wa teksi, akatoka hapo akaenda kuwa dereva wa mheshimiwa, akaacha udereva akafungua duka lake. Wakati amefungua duka lake ndo akakutana na Forever. Amekutana na Forever mwaka 2014. Amekaa kwenye ile meeting ya Forever, akatoka pale akasema ninaanza biashara. Sasa hivi tunavyoongea, Dama sio yule mtu tena wa Njombe ambaye alikuwa anauza magazeti, no. Is a transformed person, maisha mazuri, anasafiri dunia, ameshazunguka nchi nyingi kweli kweli, lakini najua moja ya nchi special sana ambayo ameenda ilikuwa ni Marekani, na alifanya kitu kimoja kizuri sana. Alivyoenda Marekani akuishia tu kula bata kuenjoy, akaenda pia kutembea kabisa kwenye kiwanda cha Forever, akaenda kupita kule, akawa anaongelea namna gani anavyotembea pale anajisikia raha na anajisikia confidence ya kwamba bidhaa anazoziuza yupo leo kwenye kiwanda.
Yes guys, niko hapa kwenye kiwanda chetu cha Vela na siku zote we are vidumu, sema tunauza vidumu vya Tanzania NT, lakini kampuni ambayo pakubwa unavyoweza kuona zote hizi
This from Njombe to this amazing, maisha yamebadilika completely. Kwa hiyo uko hapa, kama huyu ameweza, hata wewe pia vile vile unaweza.
na vitu zingine za
Hii video unaiona hapo, najua uione vizuri, ilikuwa ni mwaka huu mwezi February, Dama from Njombe akapewa nafasi ya kufundisha South Africa, mkutano ambao ulikuwa na viongozi 3,000 from Njombe. I don't know, ukipata opportunity sahihi, ukapewa mwongozo sahihi, na wewe wa mwakani ni watu wawili tofauti. Mimi kwa kweli kitu kimoja ambacho kinanipa furaha sana Forever ni ninavyoona transformation za watu, ninavyoona watu wanaenda kuachieve malengo yao makubwa. Blandina ambaye amenikaribisha hapa ametoka Voda Customer Care kwenye kupokea simu, sasa hivi ni mmoja wa watu wenye mafanikio makubwa sana Tanzania. Mwaka juzi alikuwa ni kati ya Watanzania 43 ambao waliweza kumiliki apartment kwenye hili jengo la Morocco Square. Ukiona kwanza kitu, unajua Tanzania tuko watu milioni 60 and then hicho kitu wamefanikiwa watu 43 tu, maanake it's something very special. Now what is very special is the fact kwamba Blandina amejenga maisha yake from the ground, from zero with Forever. Yaani ametoka chumba kimoja Sinza, tena kile chumba cha uani. Sasa hivi ukisema unataja watu Tanzania waliofanikiwa, she is one of them. Very very successful, yuko mbali kupita kiasi. Now Grace alimtaja dada mmoja anaitwa Veronica Kundia, alisema Mtanzania anaishi South Africa. Vero katoka Singida. Kuna mtu ameandika hapo kwenye chat, mimi hata Kinyaturu nitaongea. Well, Vero mwenzako huyo ametoka Singida. And you can imagine from Singida mpaka kuwa one of the top in Forever kidunia. Maana huu mkutano unamuona hapo anaongea ulikuwa ni mkutano mkubwa wa Forever kidunia, ulikuwa na watu zaidi ya 20,000 and then Vero alipewa nafasi ya kuongea. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, hii biashara sio rahisi, ngumu, utakutana na changamoto, utakatishwa tamaa na watu. Vero alivyoanza alitaka kukata tamaa ndani ya wiki 2 tu, wiki 2 alitaka kumwaga manyanga akate tamaa. Thank God hakukata tamaa. Leo hii ni mmoja wa watu ambao wamefanikiwa sana. Hiyo video inaonekana hapo pengine ni apartment ambayo ameinunua South Africa, nyumba yake ya kwanza, na kuhakikishia hiyo ni nyumba yake ya kwanza. Utaziona nyingine nyingi sana zinaongezeka, nyingi kupita kiasi. Kama yeye ameweza, hata wewe pia vile vile unaweza. Biashara yake imeshasambaa zaidi ya nchi 10 tofauti duniani. Wapi wewe unatamani kwenda kwenye maisha yako? Hii familia iko Arusha. Mimi always napenda kuwataja, kwanza ndo watu wa kwanza kujenga gorofa kwa kupitia Forever. Absolutely amazing. Ukikaa karibu na waridi unanukia.
Wao walijenga gorofa na sisi tukafuata, mimi na mke wangu. Hii nyumba hatujajenga, tumeinunua. Mimi niko hapa sasa hivi kwenye hichi kichumba hapa chini, nafanyia meeting yangu hapa chini hapa. Miaka 10 iliyopita. Yani ndo tumeinunua hii nyumba. Wakati naanza 2007, ungeniambia Enos, ikifika 2026 utanunua nyumba kama hii Mbezi Beach, ningekwambia umechanganyikiwa. Again, why tunashare hivi vitu? Wala sio kutaka kukulingishia tuna gorofa au nini. No, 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 no. Tunashare hivi vitu kwa sababu tunajua ukija ukituambia Enos umepataje, tutakuonyesha. Umepita wapi, tutakuonyesha. Ndio uzuri wa Forever. Why Forever tunapataga ujasiri wa kuonyesha vitu tulivyopata? Kwa sababu ukisema na wewe unataka kuvipata, na wewe pia tutakuonyesha vile vile. Sisi tunapenda sana uwekezaji. Kwa hiyo tumeendelea na shughuli za uwekezaji, tunamiliki nyumba nyingine Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, na mwezi huu mwanzoni tulikwenda Cape Town, South Africa na watoto, likizo tu ile ya Pasaka, tukazungushwa Cape Town kule. Ese, tukasema haiwezekani, lazima tuvute nyumba huko Cape Town. Kwa hiyo najua leo bado hatuna hiyo nyumba, kuna siku nitakuwa nafanya hii presentation and then nitasema jamani, tumeongeza nyumba Cape Town. Why? Because tunajua Forever inawezesha hivyo vitu vyote. Mimi naomba nimalizie na kitu cha mwisho lakini chenye hamasa. Forever inakupa nafasi ya kusafiri. Tumemsikia hapo Grace ameongelea amesafiri sana sana. Kila mwaka tuna trips nyingi, trips kubwa na trips ndogo kila mwaka. Sisi actually huwa tunafungua mwaka kwa kusafiri. Mwaka huu tulienda Burundi, mwakani mwezi January tuna trip ya kwenda Nairobi, nitakuonyesha. Kila mwaka trips iko nyingi. Kwa wanandoa wenzangu, mtaenjoy experiences za kusafiri pamoja kama wanandoa. Jamani, tukiwa huku majumbani tunakuwa busy busy, vichwa vitulii, vinawaza majukumu, unawaza watoto, unawaza wiki, yani mambo kibao ya kufuatilia. Lakini mkachomolewa chwa, mkadumbukizwa kwenye kahoteli kama hako kaboti yako hapo, tulikuwa tunatoka chumbani, yani hivi ni vyumba, unatoka chumbani unaenda restaurant na kiboti kama hicho. Sasa hapo jamani, si ni kama mmerudishwa tena kuwa watoto wadogo, yani penzi linaanza kuamshwa upya kabisa. Kwa hiyo I love the way Forever wa kweli inatupa nafasi ya kuishi maisha ambayo ni tofauti sana. You will travel. Kama unapenda kusafiri, utasafiri sana. Na tuna trips kubwa na ndogo. Mwezi wa 6 tuna trip tunakwenda Magoroto. Najua kuna mtu unanisikiliza hapa unaishi Tanzania na hujawahi kwenda Magoroto. Karibu, tutaenda wote Magoroto. Hii ni January mwakani. Lakini wiki ijayo tuna watu kibao wanaenda zao Cape Town, tutakuwa kuna event kule. Kila mwaka tuna trips nyingi. Mwezi wa 9 tuna trip tunakwenda zetu Sun City, South Africa. Mwaka huu mwezi wa 4, yani kesho kutwa, actually kesho itakiwa tu tunapanda ndege kwenda Dubai. Kesho kama sio mabomu itakiwa yani kesho ukipiga simu your number you're calling is not reachable, but because ya haya machangamoto, basi Forever wakatengeneza event nyingine chap chap, wanatupeleka zetu Cape Town. So we are going to Cape Town, tutaenjoy kweli kweli huko, najua tutajifunza, tutakutana na watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo it's a business and beyond. Yani unatengeneza hela lakini hapo hapo pia vile vile unaenjoy maisha. Sasa mimi nimalizie kwa kusema vitu vichache. Cha kwanza, upo hapo unasikiliza na naona kuna baadhi ya maswali, kuna ambao wanasema isee, nahisi sijui nitapata wapi watu. Don't worry. Huu mkutano hauwezi ukakujibu maswali yote, haiwezekani. Huu mkutano huu utakupa nafasi ya wewe kujiuliza tu, I mean kupata majibu. Hii biashara unaipenda au la? Ukiipenda anza. Anza hivyo taratibu, alafu utaanza kukua kidogo kidogo. Wala uhitaji kuwa mtaalam leo ukitoka hapa, hapana. Uhitaji kuwa mtaalam. Tuna mwongozo tayari upo. Tutakufundisha namna ya kuanza na namna ya kuweza kuendelea. Tumeshatengeneza system za kuongoza. Ukiingia kwenye biashara, tuna mwongozo wa siku zako 30 za kwanza. Kwenye huo mwongozo wa siku 30 za kwanza tumeorodhesha mafunzo ambayo ni muhimu kuyapata, namna tutakavyofanya kazi na wewe ili siku zako 30 za kwanza kwenye biashara uanze kutengeneza kipato. Kwa nini ni muhimu kutengeneza kipato haraka? Tumemsikia Da Joyce alivyonunua gari, alivyoposti likawavuta watu, si ndio? Kwa sisi tunajua ukitengeneza kipato, ukaposti mafanikio yako, utawavuta watu, watu utawapata wengi tu, ila wanahitaji wewe uwe umepiga hatua. So nini kinafuata baada ya hapa? Cha kwanza, fanya maamuzi kati ya haya matatu. Unaweza ukaamua kusema jamani, mimi siko tayari kwa ajili ya biashara, nataka niwe mteja. Anza kutumia hizi bidhaa. Kwa Kuna mwingine anaweza kusema nataka nifanye hii biashara ila kidogo kidogo, nataka nifanye tu part time. It's okay. You can join ukaanza kufanya part time. Na kuna mtu upo hapa unasema mimi na join ila nataka nikue, nataka nitoboe, I want to push. Kama wewe ni number 3, kama upo hapa wewe ni number 3, naomba uende kwenye chat and then andika wewe ni namba ngapi kati ya hizi, 1, 2 au 3. Just go kwenye chat uandike. And then na ujumbe maalum kwa ajili ya watu ambao ni number 3, na ujumbe maalum kwa ajili yako wale ambao wamesema I want to build a business. I see a lot of number 3. Naomba nikwambie sio lazima uwe number 3. Bado unaweza ukawa number 1, fantastic, tutakupenda tu. Number 2, very very okay. Na kwa wale ambao ni number 3, mgeni upo hapa and umesha make a decision, unataka kujoin na unataka kugrow kwenye biashara. Cha kwanza ni kupongeze kuwa hapa mpaka muda huu. Kitendo cha wewe kukaa mpaka muda huu tu kwetu sisi tuna confirm ya kwamba wewe tayari una uwezo wa kufanya hii biashara. Na nakupa mwaliko maalum kesho. Kesho saa 2 usiku tutakuwa tuna session maalum kwa ajili ya wanachama. Kwa hiyo wewe ambaye leo hii ni mgeni, ukitoka hapa ichukulie hii biashara ni kama emergency. Wasiliana na aliyekukaribisha hapa, anza biashara yako mapema sana. Kesho asubuhi anza biashara. Usiku saa 2 utaingia kwenye darasa maalum kwa ajili ya wanachama, ila utaingia wewe. Hii darasa la kesho ni maalum kwa sababu kesho tuna launch a special program ya siku 90 inaanza kesho. Let me tell you something. Hichi ambacho tunakianza kesho hatujawahi kufanya hata mara moja. Ni kwa mara ya kwanza. Ni kwa mara ya kwanza tunafanya hichi kitu. Na unajua wanasema ukitaka kupata matokeo tofauti lazima ufanye vitu tofauti. Ukifanya vitu vile vile namna ile ile alafu unategemea matokeo tofauti, hizo ni ishara za uenda azimu. Kwa sisi tumeamua huu mwaka tunataka biashara yetu ikue kwa 100%. Tufanye mara mbili ya mwaka jana. Kwa hiyo kama mgeni upo hapa, nataka tu utambue unaenda kuanza biashara wakati unatukuta sisi ambao tupo kwenye biashara tunafungua njia mpya kubwa za wewe kuweza kugrow kwenye biashara. Kwa hiyo anza mapema kesho, usikose hiyo training, lakini hakikisha umeshaanza biashara then uingie kwenye training ya saa 2 usiku ambayo itazindua, sio itazindua, itaendelea kukupa mwongozo wa namna ya kufanya hii 90 day run, siku 90. Lakini pia kesho unafurahi, moja ya mtu ambaye pia atafundisha kesho, nimemtaja leo, anaitwa Zimbwe, yule kijana mdogo tu ambaye amejenga nyumba baada ya kugraduate. Kesho pia anafundisha. So wewe mgeni ambaye upo hapa leo ilikuwa ni siku yako ya neema na bahati sana, kwa sababu umepata nafasi ya kusikia biashara na kuanza one of the best time kabisa za wewe kuanza biashara. Kwa hiyo mimi niwakaribishe rasmi wote sana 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 na niwatakie heri. Na wakati tunaelekea kufunga hii meeting, cha kwanza ambacho nitakushauri ufanye, wasiliana na yule ambaye amekukaribisha hapa. Yule ambaye amekukaribisha hapa atakupa mwongozo namna ya kuanza. Lakini pia kama umefika muda huu kwenye mkutano, na uhakika mmoja ya viongozi wetu atawasiliana na wewe aidha leo au kesho. Atakayewasiliana na wewe ni mmoja ya mentors, coaches, yani wale watu ambao kwenye Forever wameshafuzu kuongoza watu wengine kwenye biashara. Kwa wewe kama mgeni, utakapopata message yake, utakapopata simu yake, huyu atakayekutafuta huyu, nataka tu nikwambie ni mtu ambaye tayari ana uzoefu, ana mafanikio na ana timu kubwa. Definitely yuko busy. Atakapokutafuta make sure unapatikana haraka sana kwake, akupe mwongozo namna gani unaweza ukaanza hii biashara, na ukianza aanze kufanya kazi na wewe ili hizi siku 10 ufike kile cheo cha supervisor, utengeneze your first 1 million, and then mwezi Mei utakuwa ni mwezi wa wewe kuendelea kukua zaidi na zaidi. Jamani, mimi na kitu huku moyoni kinanisukuma sana huu mwaka, na naamini watu wanaenda kubadili maisha yao huu mwaka kwa kupitia Forever. Kwa wageni ambao mpo hapa, tuwakaribishe sana na Mungu akubariki kwa kuwa hapa. Mungu akubariki sana, na najua kutoka hapo unaenda kufanya maamuzi. Naomba nitoe nafasi ya kipekee kumshukuru sana Blandina kwa kuweza kuanzisha hii meeting yetu in a very powerful way. Asante sana kiongozi Blandina, Naomba nimshukuru sana dada yangu Joyce, hongera sana kwa kweli, testimony yako imegusa wengi. Grace, oh my God, hongera sana, such a young lady and then still unatengeneza vipato vikubwa mno. Naomba nijishukuru na mimi mwenyewe kuwa hapa, lakini muhimu zaidi ni kushukuru wewe na nikukaribishe kwenye familia ya Forever. Asanteni sana, karibuni sana wote, na we welcome you to the Forever family. Karibuni sana, tumefika mwisho kabisa. Asanteni sana.